Kuna kitu ili happen hapo. Imagine hiyo yote usiku umeenda umepigwa makofi uogopi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye nakwambia ule nyanya alikuja wakati anakuja kunifunika leso.
Mhm.
Nikasikia kama nini imesimama, nywele zimesimama zote.
Mm.
Sijui kama ushatembea mahali usiku unashangaa ni kama uoga fulani.
Unasikia kibaridi ki feeling tu kwa mwili kama mshtuko hivi.
Sasa hiyo ina maana kuna nyoka mbele penye unaenda, ama kuna mchawi, ama kuna ume give up na life. Mnaona ile mbona hatukufi bana.
Mm.
Umesikia? Yaani mnaibia watu lakini sasa mkifikishwa Central kule mmeshikwa na group fulani tuseme kama ya Waswahili.
Mm.
Aya, tukifika kule hawa Waswahili wazazi wao mabosi wako na mandugu zao matajiri wako Arabuni, wanakuja wanawatoa.
Mhm.
Wakiwatoa waizo wake kama nani? Ule mdogo wake mwenye anamwandikia maneno ya kuongea.
Mm. Mhm.
So unapata msanii kuna wale wenye wanamshauri, namwambia wafanye hivi, si ni damu inatakana.
Mhm.
Ikifika saa 6 usiku wakati una perform, toa hiyo sign, unasikianga ile nini inatolewa ya jicho, toa hiyo sign and then ambia watu wazime mataa alafu washe masi hapo Mombasa.
Mm. Mhm.
In fact kwa hiyo senda yenye nilikuwa, si nilikwambia kulikuwa paka na cyber.
Mm.
Kwa jamaa juu tumekosana na mimi nataka kusoma, nikaona hakuna mahali pengine naweza iba juu mimi niliacha wizi, nimeacha mihadarati. Na ulinichukua kama babangu, so acha nikuibie ili nijisomeshe.
Mhm. Yeah. Mhm.
Nakwambia niliiba nikauza, na huyo jamaa alikuwa anajulikana.
Mhm.
Wakati niliuza hata hakuna mtu alinotice na nilikuwa peke yangu. Juu hiyo cyber.
Hello.
Yes.
Habari ya leo?
Salama.
Aha. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza kaa chini na wasikiza watu, pengine mtu aeleze maisha yake tu jinsi ambavyo yamekuwa, maana watu wanapitia mambo mingi, na through your story itaweza kufunza mtu, itaweza kumchanua, imfungue macho. Lakini kabla tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani.
Okay, kwa majina naitwa Kelvis Wanyonyi, hiyo ndio jina yangu.
Mhm.
Kijana Mluya kutoka Western.
Mhm.
Watu wengi wananijua kama wananitanga Prodigal Son, kijana mpotevu kulingana na ushuhuda wangu.
Okay. Mhm. Mhm.
Mimi nimezaliwa Western, Bungoma huko, na kulelewa nimelelewa Mombasa.
Mhm.
Hata sio kulelewa, ni kujilea. Miaka yote nimejilea. Sasa tuseme hivyo.
Hali ya maisha ilikufikisha Mombasa.
Maisha ilinifikisha huko.
Mhm.
Nilizaliwa na wazazi wawili, baba na mama, watoto watatu.
Mhm.
Lakini ikafika mahali sasa wazazi wakakosana. Waswahili wanasemanga fahari wawili wakipigana nyasi huumia.
Kabisa, na nyasi ni watoto.
So watoto ni sisi sasa, ama watoto wengine pia wazazi wenye wamekosana.
Mhm. Mhm.
After kutengana hivyo, mama akaenda Uganda huko, akapata tena ndoa ingine huko.
Mhm.
Hata sio kuenda, ile plot yenye tulikuwa tunaishi by the way place inaitwa Kitale, Trans Nzoia huko.
Mhm.
Sasa pale jirani mwingine hapo alikuwa single. Alafu alikuwa anaona vitu kenye babangu alikuwa anamfanyia mama kila siku kumpiga, hana hata adhabu mbele ya watoto ambayo ni tulikuwa sisi tukiwa wadogo.
Mhm. Mhm.
Mtu sasa ni ile tu huruma, akamhurumia mama, akamuulizaje, huyu bwanako huyu hajui dhamana ya mwanamke, mbona kila siku anakutesa hivi?
Mhm.
Unaonaje mimi nikuchukue tuanzishie life, mimi niko tayari kukulea na hawa watoto wako.
Mhm.
Ile tu huruma, mimi nataka nikuchukue. Unajua hata kama ni wewe utafanyaje, hakuna njia nyingine, huyo mwenye yako tu ndiye anaweza kusaidia.
Yeah.
Na mama mwenyewe hawezi akarudi nyumbani, manake ameishi na mama, na ule mama ambaye ni nyanya yetu wa kuzaa mama, yeye anajuana na baba, yeye ndiye alimkabidhi kwa mama, kwa baba.
Mhm. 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 Mhm.
Umeona? Yaani wewe uko tayari kuoleka na mtu fulani, lakini juu mzazi anajuana na huo mtu, sasa wanaongea huko, wanakupeana ile cha lazima.
We.
Umeona hizo vituko zinafanyika.
Mhm.
Kama juzi juzi nimeona kule sijui Narok kama wapi, mwanamke anapigwa sijui arudi kwa bwana yake cha lazima.
Mhm. Ehe.
Umeona?
Hata Kisii. Mhm.
Sasa hizo vitu ndo zinasababisha wewe huja decide, hujapenda mtu, lakini leo wazazi wamelazimisha, unajiingiza hapo, unajiletea madhara.
Mhm. Yeah.
So ule jamaa ama ule baba wa kambo akamchukua mama akaenda Uganda, kuishi Uganda huko mahali inaitwa Bududa.
Mhm.
Ukipita mto fulani inaitwa Manafu, watu wa Uganda kama wanajua huko wanaweza changia pia hapo.
Mhm.
So tukakaa huko kwa muda fulani, lakini ule baba wa kambo alikuwa anafanya kazi Kenya,
Mm.
kazi ya butchery, ile kuchemsha supu ya miguu ya ng'ombe na mbuzi.
Ile huwa wanagonga kwa kibuyu.
Ehe, hiyo sasa.
Mhm.
Sasa si tukabaki huko Uganda huko. Kumbe ule baba wa kambo alikuwa na mamake ambaye ni nyanya wa kambo, tumuite hivyo.
Mhm. Mhm.
Ule nyanya wa kambo hakuwa anafurahia na sisi. Kwanza akaleta shida. Akaambia ule kijana wake, yaani wewe hiyo miaka yote yenye nimekuzaa, nimekulea, umeona mpaka sasa hujaikomaa akili, unaoa mtu ako na watoto.
Mhm.
Lakini baba juu alikuwa anapenda mama wangu, aona haina haja kubishana naye. Sasa mistake yenye alifanya ule baba wa kambo kurudi Kenya, akamshtua mama.
Mm.
Akamwambia siku hizi kazi imekuwa kubwa, njoo tusaidiane tupate pesa tulee watoto.
Mm.
Hiyo ndio mistake alifanya. Sisi tukabaki huko Uganda tukasoma soma, ndio kwa kabila ingine inaitwa Wadadiri na Wagisu.
Mhm. Mhm.
Tukasoma soma. Sasa wakati fulani anatumana pesa, sasa tukachona ule nyanya wa kambo. Huyo nyanya alikuwa hatupendi kama nini, wanatuchukia
Anawatesa.
bana. So ilifika period fulani ule nyanya akachukua ile ugoro, sijui kama unajua ugoro.
Mhm. Uono mi na Kiswahili.
Chavez. Ugoro ni ile dawa tumbako fulani wanyanya wanaekanga hapa hivi.
Ah, ehe.
Hiyo akatuwekea kwa chakula fulani inaitwa matoke, akaweka ndani.
Mhm.
Sasa alikuwa na nia ya kutumaliza, na hii kitu mimi niliona hata kama nilikuwa mdogo, nilikuwa kama miaka 6 7 hivi.
Mhm.
Kuona hivyo chakula nikamwaga. Masista zangu alileta shida. Yaani wewe Kelvis hatujakula alafu namwaga chakula surely.
Eti unamwaga chakula. Mhm.
Ndio ilikuwa first day yangu ya kuomba sasa.
Mhm.
Nililia nikiomba Mungu bana, kama hii ni maisha imetufikisha hapa hivi itakuwaje?
Mhm.
Nakwambia usiku tulifunga safari, tukasema tunaenda Kenya kumtafuta mama.
Mhm.
Tulitembea kutoka kwa Bududa, tukapita mahali inaitwa Bubulo, Uganda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukakuja tukafika Lwakhakha kwa mpaka.
Mhm.
Kufika pale tukapata jamaa mwingine pale anapika wale watu wa kupika chakula wakiuza kwa vibanda.
Mhm.
Tukafika pale tukakula na tukalala. Jamaa anaongojea pesa, anashangaa watu washalala. Akatuchukua akatuweka kwa nyumba fulani hapo tulale ili kesho atuoji juu ni watoto.
Mhm.
Hiyo saa 10 mara ya kwanza kusikia mwadhini. Penye nilisikia tu Allahu Akbar, naamsha masista zangu twende.
We.
Tukatoroka tukaanza safari.
Mhm.
Tukatembea from saa 10 mpaka kitu saa 8 saa 9 hivi tulikuwa tumefika Chwele, Western Kenya.
Mhm.
Unajua tunaenda wapi? Kitale kumtafuta madhe. Hasa kitu fani, tumefika pale Chwele tunauliza njia ya kwenda Kitale.
Mhm.
Jamaa mwingine akatuhurumia akasema, nyinyi mnajua penye mnaenda.
Mhm.
Kitale ni mbali sana. Huyo jamaa alikosa otherwise, akashika kuku zake wangapi? Watatu. Akauza akatulipia fare.
Mhm.
Kitu fani, tumefika Kitale penye mama alikuwa anaishi, place inaitwa Matisi, Kitale huko.
Mhm. Eh, nishasikia Matisi.
Kumbe walihama wakaenda mahali inaitwa Kapcherop, mara kwetu huko hivyo.
Mhm.
Umeona?
Ehe.
Lakini tukapewa direction. So ile pale tumerudi pale kwa stage, hatuna pesa, hatuna mahali pa kuenda.
Mm.
Tukasikia gari za Kapcherop, Kapcherop, tukaingia ndani.
Mhm.
Kuingia ndani wakaanza si ile time wanaitisha pesa, si hatuna.
Yeah.
Sasa wakaanza kuleta shida, nyinyi watoto mnapandaje gari bila nini? Sasa unajua hapo tukaona tu dawa hapa ni kulia.
Mm.
Hapo abiria wakatuhurumia, wakatulipia fare.
Mhm.
Penye tulifika tu pap, tukapata madhe ameketi hapo hivyo. Tukamuelezea story yote venye ili happen mpaka venye tumefika.
Mhm.
Mama alisema kama ndoa ndo hiyo. Hey, Kama hivyo ndio wanaume wako, acha niishi maisha yangu.
Eh.
Akapaki kila kitu akatoka. By the way, yule baba wa kambo kwa mtu mbaya, alikuwa mtu mzuri sana, hata kushinda baba yetu mzazi.
Mhm. Mhm.
Kwa baba wa kambo kurudi akapata mama alienda, sababu hakuna.
Mhm.
Hivyo ndio akaanzisha maisha yake.
Mhm.
Unajua mtoto wa kijana, hata kama unalelewa na mamako mzazi, ukiwa mkubwa inafikanga mahali unauliza, unataka kujua babako yuko wapi, babako alienda wapi.
Mhm. Mhm.
Siku zote mtoto ni wa baba, hata akiwa mkubwa bado atakudaisha baba, baba ako wapi. Sasa ile wakati nikaanza kumsumbua mama, nataka kumuona baba, nataka niende kwa baba. Akasema mimi ndo mamako, mimi ndo babako.
Mhm.
Kuna wakati fulani zile soko, nasikianga zile soko, sijui soko iko mahali fulani hapa, Wednesday iko mahali fulani, zile za kuzunguka zile.
Mhm.
Sasa ile mtaa yenye ilikuwa tunaishi huko Kapcherop ilikuwa inakujanga every Friday. Na kuna jamaa mwingine nakumbuka jina yake alikuwa anaitwa Mzee Peter.
Mhm.
Ni cousin ya babangu mzazi. Sasa nilikuwa naona pale akiongea na mama akimwambia mama, shemeji, unajua baba watoto wanauliza siku moja usipeleke watoto watembee nyumbani hata kama mlikosana, anataka tu kuona watoto.
Mhm.
Unaona mama akimwambia stori zake sitaki. Nikajua huyu jamaa atanipeleka kwa baba.
Mhm.
Sasa kuna siku nilitai mama ameenda kazi.
Mhm.
Nikarauka. Nikaenda paka kwa huyo mzee sokoni, ilikuwa hiyo siku sasa ya soko.
Mm.
Nikaenda pale nikaongea naye nikamwambia, ango mimi nataka unipeleke kwa babangu. Nikamwambia haina shida, mamako anajua. Nikamwambia mamangu anajua hata nimetoroka. Sasa unajua ananikazia.
Mm.
Sema haina shida. Akapigia babangu simu. Haya, hiyo time mama amekuja amenitafuta, amenikosa. Akaona tu mtu wa mwisho mwenye naweza mshuku ni huyu mzee Peter, acha nimpigie simu.
Mm.
Kumpigia simu, akamuuliza, Kelvis amekuja hapo?
Mm.
Nikamwambia mwambie sijaonekana huko. Akamwambia hajakuja huko. Naona kwa simu mama analia, "Ui, mtoto wangu, mtoto wangu." Sasa mimi pia nikaanza kushout, mama niko hapa.
Eh.
Wewe unasikianga uchungu wa mwana, unajua yeye mama.
Ni mama kabisa.
Naona mama analia kwa sababu yangu. Nikamwambia mama niko hapa.
Mhm.
Wewe mbona unanitesa na kutafuta nini? Umeamuaje? Nikamwambia nimeamua kwenda kwa baba.
Mhm.
Nikamwambia sawa, kama unaenda nyumbani haina shida, mimi nitatumana nguo zako.
Yeah.
But remember, I'm your mom.
Mhm.
Nikapelekwa, nikafikishwa Western sasa, home.
Mhm.
Fika kule kwanza sherehe, mbuzi ikachinjwa. Kijana amerudi. Sasa nikajiuliza kumbe nilikuwa natesekea huko kwa madhe na kwetu kuko hivi.
Yeah. Mm.
Nikakaribishwa vizuri. Kumbe tumeingia ile mambo ya circumcision.
Mhm.
Kwa Kiluhya inaitwanga chinyimba.
Mm.
Kila mwezi wa 8 watu wanapiga zile
Huko msituni.
msituni hizo zile ceremony.
Mhm.
Mimi pia nikafika pale nikaona vijana ama age sets wangu
Mhm.
wanatairiwa, alafu sasa mimi ni mrefu, alafu vijana wengine wafupi wafupi hapo wanatairiwa.
Mhm.
Sasa watu wananiambia sasa, kijana mrefu wewe, angalia si wadogo tushakuwa baba, wewe mkubwa, huwezi ukakaa na sisi.
Mhm. Mm. Oh. Mhm.
Nikasema hapo lazima ni pia nijichanganye.
Mhm.
Kajaribu kuongea na babu yangu, babu yangu akaniambia sasa ndio umekuja sasa hii Western, hata hujui Kiluhya, hujui venye kunaenda, ongoja next year.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilimuuliza auntie yangu mwingine hapo next year, si babu nimeongea na babu akaniambia next year, akaniambia sio next year, ni after 2 years.
Mhm. Mhm.
So wewe amua ngoje miaka 2. Nikasema hapana. Nikakuja nikamwambia babu, mimi nimeona hiyo next year sitaongoja, nataka hii mwaka.
Ehe.
Akasema uko serious? Akanidanganya, sijui alinidanganya bali niambie ukweli. Kama unataka ni proof wewe ni mwanaume, enda chukua ile makonge. Inaitwaje makonge?
Aiso.
Sisal, ile miba yako ujidunge.
Mhm.
Nikaenda nikachukua paka sasa hivi nakuanga na alama hapa. Unaona, sijui kama inaonekana.
Mm, mhm.
Hii.
Yeah.
Nikachukua nikaenda nikajidunga.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Nikajidunga na nimeenda mahali kama tuseme around 500 meter.
Mm.
Nimejidunga alafu nimeiacha nikakuja nayo. Nikamwambia babu ndo hii, si umeona mimi ni mwanaume.
Mm.
Akasema, kumbe ni mjinga hivi. Yaani umejidunga ukweli, na mimi nilikuwa naongea tu kijokes. Lakini
Alikuwa anatania kumbe.
Lakini sasa venye aliona ile morale yenye niko nayo akaona huyu dawa yake tu ni kisu, ashakomaa.
Mm.
Wakaandaa zile sherehe sasa. Busa, Sijui nini, hata hizo vitu sijui. Mimi najua nimeelewa na madhe, hata sijui venye wanaongea Kiluhya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kumbe ni ile mna inaitwangaje, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, lakini kwa Kiluhya inaitwanga hulanga.
Mhm.
Hulanga inamaanisha aje? Mnatoka hapa mnaenda sijui kwa shangazi, mnaenda sijui kwa ango, ile mnaenda kwa ango wanasemanga kuitana.
Mhm.
Unaenda pale unacheza cheza, unapewa kuku ama mbuzi ama mahindi.
Yeah.
Sasa kumbe ile wakati unaenda tuseme kama kwa anti yako ama kwa mjomba wako, kumbe wewe wakati unacheza cheza ile nini, unaenda pale unamchezea chezea, kumbe hizi akakukaribisha kama mgeni, waambie karibu mtoto wa nani, ukaa hapo kule sijui ni, kumbe unakaribishwa na makofi.
Mm. Si makofi.
Ah, unapigwa makofi, hiyo ni desturi na ni lazima, umeona, ili uonekane kama umekomaa.
Ah. Mm.
Sasa mimi nilienda pale nikapigwa makofi, mimi nikazusha kwanza, nikampiga na ile nini, nikaanza vita.
Eh.
Kumbe sheria ni ukipigwa makofi we kauka, muonyeshe mimi ni mwanaume, umeona.
Mhm.
Na mimi sikuambiwa.
Mhm.
Kuna mwingine tulizikwenda tambo separate. Nikaambiwa na babangu mwingine hapo mdogo, akasema au usifanye chochote, weka sura upigwe makofi.
Mhm.
Nikamwambia sasa mkuniambia. Umeona?
Eh.
Unapigwa lakini usilie, ukilia watasema wewe bado ni mtoto. Sasa nenda mwingine akanipiga, sijui alikuwa na bifu na mimi, kunipiga ile akona nataka kulia, akanipatia ile pombe inaitwa busa.
Mhm. Mhm.
Ile nini kubwa ile.
Mhm.
Nikapewa, nikakunywa na sijai kunywa, ni mara ya kwanza.
Mm.
Kunywa nikashangaa labda hii ni uji ya huku.
Eh.
Kumbe sasa ndio kulewa. Hiyo siku nilifanya vituko hata siwezi nikaelezea. Siku ya tatu sasa unapelekwa mtoni.
Mhm. Hii yote ni tradition tu yao.
Unapelekwa mtoni huko ukiwa uchi, inaitwanga estos.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapelekwa mtoni huko, na ukienda mtoni unatolewa nguo zote, na unaenda mahali kama 2 kilomita, ina depend na kwenyu.
Mhm.
Tembea hivyo uchi ukiendanga hivyo. Ukifika unapakwa matope kwa kichwa, alafu tena unakuja unaingia kwa maji, alafu nakuja uchi.
Mhm.
Sasa ukikuja ukifika hapo, kuna mtu mwenye anakatanga huyo, anakuja, wazee wamesimama na marungu, anakuambia ukipiga nduru ama ukiita mamako, mamako anakufa.
Mhm.
Sasa ukikuja unatoa macho zote juu, unaangalia juu mbinguni penye ulitoka, kisu inatembea.
We.
Alafu tena unapewa kama sekunde kama 20 to 15 kama umesimama hivyo ukibleed.
Mm.
Usifanye hivi macho, unaambiwa hata inzi ikitembea kwa macho usifanye chochote. Ni zile mikwara tu wanakutishia tishia hivyo ili ukomae.
Mhm. Mhm.
Mimi nikakuja ndio. Nikakuja kwanza venye nilipakwa ile matope, sasa unakuwa na ile temba. Sijui kama ushakuwa na hasira unataka kupigana na mtu unamtafuta tu mpige mablo at least uridhike.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa na ile temba, natamani nifike mara moja nikatwe. Uogopi chochote, mpaka unatembea kwa miba una viatu zinakudunga lakini usikii.
Usikie. Mhm.
Sasa wakati nimekuja nimekatwa, wakati unaambiwa sasa keti, tusha proof wewe ni mwanaume.
Mm.
Unakuja hapo kwanza mademu, "Ii, huyu atakuwa wangu."
Yeah.
Wangu, na una bleed hapo unasikia uchungu. Unafunikwa maleso nini, watu hapo wanashangilia wanafurahia. Sasa kuna kitu ili happen hapo. Imagine hiyo yote usiku umeenda umepigwa makofi uogopi. Lakini kuna mtu mmoja ambaye nakwambia ule nyanya alikuja wakati anakuja kunifunika leso.
Mhm.
Nikasikia kama nini imesimama, nywele zimesimama zote.
Mm.
Sijui kama ushatembea mahali usiku unashangaa ni kama uoga fulani.
Unasikia kibaridi ki feeling tu kwa mwili kama mshtuko hivi.
Sasa hiyo ina maana kuna nyoka mbele penye unaenda, ama kuna mchawi, ama kuna mtu mbaya amejificha na ni mbaya na wewe.
Mhm.
Sasa mwili una sense.
Yeah.
Ushaelewa?
Mhm.
Sasa niko pale watu wanakuja wananifunika maleso na waangalia kosa, lakini nikimwangalia hivi nasikia we uoga, lakini watu wengine sawa, lakini nikimwangalia
Mwili ina respond tu. Mhm.
ona hapa siwezi nikaongea, na niliambiwa usiongee, mimi sijui sheria, nafuata sheria za wazee.
Mhm.
Akakuja akanifunika leso, akakuja akakanyaga kale kanyama kangu, akakabeba hivi na kidole hivi, ile ngozi imekatwa imeanguka chini, akaikanyaga kanyaga.
Ehe.
Mi nimeiona tu sasa ndafanya mimi sijui chochote, sijui Kiluhya. Kaenda hivyo.
Mhm.
Hapo sasa ndio drama ilianza. Babu akumaliza wiki Karash kadedi.
Mhm.
Aya, ule babangu mzazi alikuwa ameoa mama wa kambo.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Si nikwambia nilikaribishwa na mbuzi kama mfalme. Nilikuwa napendwa kama nini.
Yes. Mm.
Mtoto wetu amerudi, sijui na represent nyanya zao, mababu zao kitambo. Umeona?
Mhm.
Si unasikia naitwa Wanyonyi. Na kwa Waluhya kuna Great Wanyonyi.
Mhm.
Sasa wanasema mimi na represent. Sikuwa naelewa namaanisha nini.
Yeah.
So babu akadedi, babangu after kuachana na mamangu akaoa bibi mwingine. Huyo bibi alikuwa mtu wa kanisa, yule mama wa kambo.
Mhm.
Baba pia alikuwa ameacha pombe, ameamua atulie.
Mhm.
Penye alidedi tu hivi, baba sasa akaanza kukunywa, unasikianga kukunywa, drunken master.
Yeah.
Na ile siku nikitairiwa, mamangu lazima aliitwa, mamangu mzazi alikuja na masista zangu wawili.
Mhm.
Wakaambia mamangu aje, hawa watoto watabaki hapa mpaka ndugu yao apone ndio wakuje.
Uje.
Baba akaanza kutuchukia.
Mhm.
Kuna ile chuki mzazi, unaweza ona tu mzazi ni mkali, lakini kuna ile stage inafika unaona hapa hii sio kitu ya kawaida.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Anza zile za we, ni watoto kila siku nawaambia mimi si baba yenu, tafuteni baba yenu.
Mhm.
Anasema hivyo akiwa mlevi, akiwa soba pia anasema hivyo. Umeona?
Yeah.
Akikuja kuna ile discipline, unaweza discipline mtoto, unaweza chukua kiboko upige mtoto hiyo, umeona?
Mhm.
Lakini yake ilikuwa aje? Mangumi. Piga, mimi heri nipige mangumi ni mwanaume, lakini wale wasichana wanapiga mangumi, mablo nini, mateke.
Mhm.
Alafu wasichana wanakuanga na ile uoga, wakaona wenyewe hapa patukai.
Mhm.
Katoroka, wakarudi kwa mama. Hiyo time mama ako side za Chebiemit huko, ukienda mahali inaitwa Kapsawar, Marakwet.
Mm. Mm.
Anafanya tu vibarua za kulima huko Marakwet huko. Karudi huko. Mimi nikavumilia. Baba tena akashikwa na wazee wa boma.
Mm.
Sijui mkasa, unajua mkasa?
Mhm.
Ule mzee wa mtaa. Wakaita mkutano, wakamshika, wakamchapa. Wewe mbona unatesa watoto wewe? Hao watoto walikuwa wamepotea wamerudi tena, mbona unawatesa?
Mm.
Anachapa mpaka mbele yako, mpaka unamtetea, unasema acheni baba yangu bana, msimpige, umeona?
Aki. Mm.
Lakini asikii, siku mbili tatu amesahau. Anakuja na kuambia we, sister zako walienda, wewe umebaki hapa.
Mhm.
Mimi si babako, tafuta babako. Mimi nikaona yenyewe hapa itabidi nijue venye nitafanya.
Mhm.
Anakuja mpaka shuleni huko anakupiga makofi shuleni huko mbele ya wanafunzi. Ilikuwa inauma kweli. Unajua anakupigia nini?
Mm.
Wewe umeamka asubuhi umeenda shule, badala uamka asubuhi sijui uende ulime saa 9 uende ulime ndio saa 1 uende shuleni.
Mhm.
Haya, sijui uende umnunulie sigara, alikuwa mtu wa kuvuta sana mafegi. Uende umchukulie sigara, alafu shago najua duka iko mbali huko kioski.
Mhm. Mhm.
Ukienda huko umechelewa, ukifika shuleni unatandikwa. Kitambo tulikuwa tunachapwa, acha siku hizi watoto wachapwe.
Mhm.
Hata umechelewa hakuna excuse. Unatandikwa. Sasa nilikuwa najikaza lakini naumia. Ukienda nyumbani kwa hakuna food.
Mhm.
Inabidi unatulia tu huko shuleni huko. Ilifika mahali ikakuwa paka vita.
Mhm.
Babangu mzazi na ndugu yake wakapigana mablo.
Yeah.
Hiyo kitu ile happen tarehe 1, Happy New Year.
Mhm.
Hiyo siku nimekuja pale nikasema ile Happy New Year tuseme tarehe 25 alinipatia pesa ya fegi.
Mm.
Niende nibaie fegi.
Mm.
Mimi nimeenda hivi barabarani hivi niko na njiwa, ndege.
Dove. Eh.
Sijui shetani hapo ndio alikuwa anataka kuniattack kama nini. Imagine niko na ile 20 bob, nimesahau kama ni 20 bob.
Mm.
Nikaipiga na hiyo ndege, nikairushia, alafu mimi mtu wa lefty. Karusha.
Eh.
Kurusha kumbe pesa hivyo ndio inapotea. Kukuja nyumbani kumuelezea mzae, hakutaka kuelewa.
Mm.
Mpaka nikavumilia, akanikula kula, akanipiga makofi manini venye amezoea. Juu nina makosa.
Kwa nini umepoteza pesa?
Sasa ile hasira, na ujue watu wawili wakiwa na hasira moja jitoe.
Mhm.
Mimi nimetoka nimejificha mahali at least atuliza hasira kwa sababu ya 20 bob.
Mhm.
Ilikuwa tarehe 25 Christmas. Nikakaa nje mpaka tarehe 1.
Mhm.
Juu naamini kuwa mwaka mpya na mambo mapya.
Yeah.
Hiyo Januari nikakuja nyumbani. Kufika hivi kwa mlango hivi nikasema Happy New Year. Nilipigwa kofi.
Uwe.
Leta pesa zangu. Baba, 20 bob.
Hasira ya 20 bob ijaisha.
Ya last year jana.
Mm.
Sasa ile alinivunja ile serious mpaka na maalama.
Mm.
Piga ile serious, ina alama hapa kwa mguu.
Mhm.
Kama unaweza iona. Hii.
Mm.
Babangu ndiye alinipiga akanieka hii alama.
Mhm. Mhm.
Akanidunga na talimbo hivyo. Ndugu yake akakuja akamwambia, mbona unatesa mtoto? Akamwambia mimi mtoto simtaki, si mtoto wangu.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa ile unaanza kujiuliza maswali, Mungu, mimi nilitoka wapi surely?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Mama, unajua mama akikwambia ni babako utamfuata.
Ehe.
Sasa huyu najua ni babangu, mpaka nilisacrifice nikatoroka nimfuate juu nilimjua kuanzia kuwa mdogo. Sasa ananiprofia kuwa si mzazi, nitafanyaje?
Mhm.
Nikatoka nikaingia mahali inaitwa Bungoma hapo. Katafuta kazi hapo, hata sio kazi kwa street. Jamaa mwingine pale alikuwa anakujanga Naivas, ananunua mikate anapatia wale ma streets.
Mhm.
Pale akaniangalia, akaona venye niko, akaniuliza, kijana unaweza fanya kazi? Nikamwambia naweza, akanichukua akanipeleka kwake. So ukitaka kulea mtoto wa mtu ama ukitaka kumsomesha, lazima ukuwe connected na familia yake, uambie familia yake mtoto wenyu mimi ndio niko naye namsomesha, labda nyinyi mlishindwa.
Mhm.
So jamaa akaniambia hivyo, mimi nataka nikupeleke shuleni, lakini lazima niko connected na wazazi wako.
Mhm.
Tukatafuta baba akapatikana. Ukuja pale naambiwa leta birth certificate ya mtoto wako tumsomeshe.
Mhm.
Akasema hata mmefanya vizuri kuniambia ako huku. Mnasema alikuwa anawachungia ng'ombe.
Mm.
Mimi kila mwezi nataka mshahara, mambo ya shule mimi sitaki kujua.
Mhm.
Hapo ndio nika give up, nikaenda Eldoret sasa.
Mhm.
Kuingia Eldoret sasa nikaingia mtaani huko.
Mhm.
Side za Langas huko hivyo. Nikaingia street huko, naanza kuketi na majamaa huko barabarani.
Mhm.
Kaanza kujipata natumia drugs. Imagine nilikuwa navuta gamu. Hata na picha, sijui nishai kutumia picha.
Umejipata sasa ndani ya street. Mhm. Yeah, ulinitumia nitazieka. Mhm.
Nilikuwa navuta paka gamu.
Mhm.
Sasa ile niko hapo Eldoret hapo hakukaliki baridi, nikaona hapa haiwezi.
Mhm. Yeah.
Nikakuja Nairobi. Na I wish ungeniuliza fare nilikuwa natoa wapi.
Hiyo kuzunguka yote na ni kijana hana kakitu. Mhm.
So mimi nilikuwa nadandianga matrela.
Ui.
Umeona zile zinatoka Malaba zile.
Mhm.
Kuna zingine zile huku juu ziko open tu. Hasa na time zimepaki hapo.
Mhm.
Ukiona tu ni dalili ni kama inataka kutoka. So unajua mtu anaweza gurumishe gurume gurume, pandishe pressure ndio itoke.
Mhm.
Ona dandia huku nyuma huku.
Mhm.
Kakuja nikaanza kutulia Nairobi huku Mlolongo huko.
Mhm.
Ile tu kwa street. Mara nimetoka huko nimekuja Mukuru kwa Ruben.
Mukuru kwa, okay.
Hiyo kuzunguka kwote, unajua ukiwa kwa street you can go anywhere.
Yes.
Kila mtaa unaweza fika.
Mhm.
Mtaa penye hata mtu anaweza uliza kwani hiyo fare ulikuwa unatoa wapi, ulikuwa unajuaje?
Mhm.
Unajua ukiwa kwa street unaweza enda hapo kama hapo ulale na uifanye makao.
Mhm.
Sasa nilikuja Mukuru huko naona vijana wezi sasa wenye wanaibia watu.
Ehe. Yeah.
Wanaibia watu, mi pia nikaanza kujiunga nao. Na hiyo time niko Eldoret sikuwa naiba hii vile, tuseme tu ile wizi, uende pale kwa club mausiku sako, kuna mtu amelewa labda paka amejisahau.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa nyinyi mnaangalia mbaki na change kwa mfuko mnamtoa.
Mhm. Mhm.
Huku Nairobi sasa ilikuwa ni ile kama leo ni mishoni tunaenda mahali kuharibu ni kuharibu, kuibia watu.
Mhm. Mhm.
Sasa vijana wakienda pia mnaenda wote. Umeona?
Mhm.
Sikukaa sana, ni ile huku vijana hiyo time walikuwa wanaangushwa. Ilikuwa na mambo na kunegotiate.
Ni risasi tu
Ukipatikana na umepatikana na makosa fulani unaangushwa.
unakula kopa. Mhm.
Si nika make step nikaenda Mombasa.
Yeah.
After wenzangu vijana nilikuwa nao Mukuru wenye waliangushwa, mi nikaponea.
Mm.
Unajua nilijiponea vipi?
Mhm.
Yaani kitu yenye ilifanya nikaenda Mombasa, jamaa amepigwa risasi. Unaona mtu amepigwa mbele yako risasi.
Mm.
Amepigwa alafu umeingia kwa kalabat.
Mhm.
Wakati umeingia kwa kalabat, kumbe kuna pia mwingine alikuwa ameingia.
Ehe.
Wakati umeingia umemshtua, umeshika hivi mguu, yeye ametoka na huko mbele.
Akifikiria anakutwa na kai.
Bana. Yaani ni kama ilikuwa tu protection ya Mungu tu kijana asipotee.
Mhm.
Mimi kama kupotea ningekuwa nimeangushwa kitambo.
Mhm.
Imagine hata ningekuwa nimeuawa ama nimemalizwa kwa makosa yenye sio yangu. Yaani unatembea na watu wabaya ili upate chakula na wewe si mbaya, ujipate kwa ngori. Nikaenda Mombasa.
Mhm.
Kwenda Mombasa pia nikadandia trailer. Sijaenda Mombasa, lakini nasikianga Mombasa Road, nikajua hii labda inaenda Mombasa.
Itaenda hadi Mombasa.
Kadandia trailer huko Mlolongo, kaenda. Hiyo trailer ilikuwa inataka kutoka, nikaidandia venye nimezoea tu.
Mhm.
Sasa trailer inaenda mazee, naona tu sijui Salama, sijui Makindu, Makueni.
Hey. Mm.
Nashangaa huko ndio wapi? Huko si tulikuwa tunasomanga kwa kitabu.
Mhm.
Kumbe ni ukweli. Sijui Mtito Andei, Voi, twende. Sasa ukiwa pale ndani ya trailer, yani una imagine wenzako wameangushwa, alafu ndio umeponea, ndio unaenda Mombasa.
Mhm. Mm.
Alafu trailer yenyewe umepanda, huwezi ukashika huku, huwezi ukashika huku, huwezi ukashika juu. So unajua ni kirefu.
Mm.
Sasa uko tu hapo tu hivyo.
Yeah. Ukiwa hapo ndani.
Hiyo trailer ilikuwa ni ya Msomalia. Jamaa alikuwa anapeleka trailer paka ukijaribu kuchungulia hivyo mwambie wewe punguza bana, kuna mtu huku nyuma, lakini sasa unajiuliza akijua itakuwaje?
Mm. Akijua itakuwaje na Mm.
Ulipandaje hapa? Sasa atafika Mtito Andei akurushe, hujui mtu roho yake ni gani.
Yeah. Mm.
Hapo nilirushwa.
So ni kuvumilia.
Ile kuvumilia, unarushwa, unagongeshwa juu, unarudi chini.
Yo.
Kitambo ufike Mombasa, nilikuwa nimekata weight.
Mhm.
Yaani hiyo ni kama zoezi, unagongeshwa huku na huku.
Ni kama mwenye ulikuwa gym.
Yaani unaona venye boli inapepetwa.
Eh.
Hivyo ndio nilikuwa napepetwa ndani ya hiyo trailer. Fika pale Jomvu, kumbe trailer ilikuwa inaingia kampuni fulani hapo Jomvu.
Mm. Mm.
Si mimi nikashuka. Kushuka jamaa akaona nikishuka.
Mm.
Sasa haku notice kuwa amenibeba from Nairobi.
Oh,
Aliona tu ni ama ni masola hapa hivi wanadaningi trailer mbaki na chuma, sasa wanaingianga okote okote zile scrap.
atachukua eh. Mhm.
Lakini akiniangalia venye nimeparara, mwili ni red, kumbe unajua Mombasa mchanga huko na huku ni tofauti.
Mm. Mm.
Paka akaniangalia, ambia kijana, vipi? Uniambia hivyo,
Mm.
mimi nikamwambia tu bro, Mungu akubariki. Akaniangalia lakini hakupata jibu, akashuku jamaa hajakuwa hapa, huyu tumemtoa mbali huyu. Akateremka hivyo Mombasa huko, kufika tu pale kujibonga tu, ule madha anapika sijui biriani, mitai, vitu kama hizo, Waswahili Waswahili.
Mm. Mhm.
Fika pale ambia kijana dogo ataka nini? Ambia mimi bana, mimi nasikia njaa. Wataka kula nini? Sijui kashata nini, majina zingine hata sielewi.
Mm.
Ambia mimi niwekee chenye utaniwekea. Ekewa pale chapati na maharagwe, kamanga. Kumaliza, si nikaketi hapo tu hivi.
Mm.
Mama watu wanangoja pesa. Unilipe basi, vipi mbona wasuba sana?
Mhm.
Ambia mama mimi si yuko sawa. Kaanza kumuelezea tu mazee, nimetoka mbali, mimi hata nilikuwa nakufa.
Mhm.
So nishamaliza kula na sina pesa, so ufanye nipatie vyombo nikuoshee mimi niende. Akaniangalia akaniambia fanya hivi kijana. Wewe kama uko na njaa, utakujanga tu hapo ukikula hamna shida.
Aya, ule Mungu alituma.
Umeona? Umesikia? Juu aliona kijana akae wa huku.
Mhm. Mhm.
Na siwezi nikasema ni mkora, maanake anakaa ni mgeni huku.
Yeah. Mhm.
Mbona ukisikia njaa wewe njoo ule. Mimi nikatoka nikaenda. Nikaenda mahali fulani inaitwa Kibarani.
Mhm.
Kibarani kitambo kulikuwanga sasa ni kama sijui wapi huku, penye takataka zinamwagwa za Mombasa.
Okay. Mm.
Sasa hivi venye kumetengenezwa, sasa hivi ukienda pale unaweza tulia, na jamaa mwingine anaitwa Mombasa Cement, yeye ndiye alitengeneza.
Mhm.
Nenda nikatulia pale na ma streets nini, sasa nikaanza sasa tena kutumia drugs nikikumbuka yenye wenzangu walifanyiwa, yani ume give up na life.
Mhm.
Wewe ulitoroka nyumbani ukasema siendi, siwezi nikaenda kwa mama, wacha niende mtaani nitafute kazi nimsaidie mamangu juu hajiwezi.
Mhm.
Kumbe kufika mtaani hivyo ndio unapotea.
Mhm.
Unajiuliza, life gani? Sasa ilifika mahali nikaanza kutumia madawa. Sasa ile unatumia madawa au uogi, kuna drugs zingine ukitumia hata maji, we na maji ni adui.
Na pesa ya kama pesa ya chakula inakosa, ya madawa inatoka wapi?
Unaona Mombasa venye sahii kumetulia.
Mm. Mhm.
Sasa sikianga Mombasa raha.
Mhm.
Mombasa ukitaka kukula unaweza kula ukiwa mjanja.
Mhm.
Umesikia? Ukitaka kutumia drugs utatumia ukiwa mjanja.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kuna zile deal tulikuwa tunapiga zile, tuseme kama zile mascrap, zile matakataka zimeletwa zimewekwa pale, mnaokotokota hapo labda kama machuma, makopa mnauza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, ile timu yenye tulikuwa nayo hapo hivyo, hiyo time tulikuwa tunaendanga kwa zile ma estate, tuseme kama Kizingo, unajua Kizingo, Nyali, mnaenda na mkokoteni, mnachukua zile takataka.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Zile takataka mnaenda mnawatupia kwa zile marori.
Sasa tukikuja tukichukua takataka hapo tunapata pesa.
Yeah.
Hiyo pesa bado ununue chakula, unanunua drugs. Mimi kuna kitu ilisababisha hiyo time sasa mpaka nikaanza kuwa mwizi. Imagine tulikuwa tunafanyia kazi ya kubeba takataka, lakini kitu ilisababisha nikaanza kuwa mwizi sasa hapo.
Mm.
Sio mwizi official, mwizi tu wa kawaida, kuibia watu masimu, labda umejisahau, labda ni mgeni umekuja Mombasa, unataka upelekwe beach.
Mm. Mm.
Unajua sasa watu wa Nairobi ama watu wa bara, wanasemanga wa bara.
Mhm.
Wakija Mombasa huko wakiona mtu kama mimi naongea Kiswahili ya Mombasa, utasikia mambo beach iko wapi?
Mhm.
Mimi nakwambia njoo nikutembeze, usijali. Umesikia?
Ehe.
Twende. Nakutembeza huko, ukipelekwa huko beach hivyo ndio stori zako zimeisha.
Mhm.
Kama ni simu naambiwa simu nini hapa, ukiacha hapo zitaibiwa. Kwa hivyo leta tukuwekee. Unachukua unapatia jamaa mwingine beshte yako hapo hivyo. Haya, unapelekwa baharini huko kuoga, kuogelea yani.
Anacho. Mhm.
Hujui kuogelea, anakuambia ogelea ogelea hapo, acha nikuletee floater. Jamaa akitoka ndiye ameenda.
Mhm. Mhm.
Kando na hiyo, hawa wasichana wenye wanajifanyanga mauru, wewe umeenda Mombasa, hujui kuogelea, umekutana na mtu pale umjui, si diver, anakuambiaje?
Mhm. Mhm.
Twende nikufunze kuogelea.
Mhm.
Hujajua kama ni diver.
Mhm.
Atakuchukua akupeleke huko deep sea.
Mm.
Anakuambia nilipe. Itabidi umlipe.
Na hauna option juu huwezi jitoa kule.
Ananiambia nilipe tukiwa hapa hapa hivi.
Mhm.
Utadu, itabidi umlipe cha lazima uwe nani. Hata uwe bikra lazima umlipe hapo hapo. Kama hutaki atakuacha ukunywe kunywe maji hapo hivi. Hujui kuogelea, umekutana na mtu anakuambia twende deep sea, mimi najua kuogelea na si diver.
Mm.
Akikupeleka huko ya kuramba.
Mhm.
So my point is, after kucollecting zile takataka tukitupa pale, kuna wakati kitu ilinihapenia, ndio nikaingia sasa kwa wizi.
Mhm.
Tulikuwa tunakulanga kiroma, unajua kiroma?
Mhm.
Wewe si ni boss, umekula chakula, zile zimebaki umetupa.
Mhm.
Yaani chakula kibaki kidogo unatupa. Hujui kama kuna watu wengine huko nje wanasikia njaa. Sasa sisi tulikuwa tunachukua hicho chakula tunachemsha ile kiroma, mnakula.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna wakati tumekula hivi bana, kukula hivi nashangaa, siku hizi mabosi mpaka wanakula mayai. Kumbe nakula nini ya mtoto?
Mm.
Chafu wa mtoto, kinyesi cha mtoto. Hiyo time.
We.
Na nilikuwa mastimu, niko manduya, mabugizi, matap tap, unazijua?
Mhm. Tap tap ni gani?
Dawa za machizi.
Eh.
Umeona?
Mhm.
Nimetumia hizo. Nakwambia siku stimu yote ilikatika, nikasema yenyewe venye naenda hivi naona hapa
Mhm.
chakula paka nini uchafu wa watu wenye madada wanazitupanga kule kwa dustbin.
Mhm.
Nimefikia hapa paka nakula nini ya mtoto. Nikasema siwezi. Ndio nikaanza kuibia ibia watu at least nipate risk.
Mhm.
Lakini wale washamba washamba hiyo time.
Mhm.
So after hapo nikiwa pale kwa street ilikuwa inafikanga mahali unatamani, unaona venye wewe sasa unaweza shikwa.
Mhm.
Ushikwe uanze kupiga masimu, pigie mamako, anti yako nini. Sasa sisi tulikuwa tunatamaningi tushikwe at least muende jela huko. Mkae na peace, muonekane ni watu.
Eh, huko ndo kuna peace at least unakula nini.
Sasa kuna wakati nilijidharau mpaka unauliza Mungu why? Why me? Yaani watu wanashikwa, wezi wanashikwa, unaona polisi wanafukuzana na wezi. Hiyo time niko mtaani street.
Mhm.
Wezi wanashikwa. Haya, sijui kina nani wanashikwa wakiwekwa kwa Land Cruiser.
Mhm.
Gari imekuja msako, lakini wewe unapitwa tu hapo hivyo. Mpaka unajiuliza kwani hao wezi hawezi niibia, polisi hawezi nishika, watu wamenitenga, kwani mi ilifaa niumbwe mnyama, lakini bahati mbaya nikakuwa mwanadamu hapo.
Mhm.
Ama mpaka ilikuwa nafika mahali polisi wakishika wezi, mnaleta shida, mnarusha mawe. At least polisi wawashike, mwekwe pingu, mfeel kuwa nyinyi pia ni wanadamu.
Mhm.
Umeona?
Yeah.
Yaani imefika kiwango kingine unaona sasa huyu mtu unakaa na magunia huyu, tunakupeleka wapi? Pako nashangaa kwani rada.
Mm.
Haya. So niko huko mtaani sasa ndio kulikuwa na wazungu fulani walikuwa wanakujanga huko wanatembelea vijana. So unajua wazungu wako wengi Mombasa.
Mhm.
Wanakuja pale mnaujiwa mnataka nini? Sasa mimi venye niliona wanatembelea wale ma streets, naona wanaongelesha, wanacheza ball. Pia nikaenda pale nikajiunga nao.
Wanakuuliza unataka nini, kuna mwenye anataka kwenda shuleni, kuna mwenye anataka sijui nini, wale masponsor.
Mhm.
Mimi nikasema nataka kwenda shuleni, ile tu kibahati bahati nikachukuliwa, nikapelekwa Children's Home.
Aya.
Sasa hapo Children's Home kulikuwa kitu kama rehabilitation pia. Hapo kuna watu wa mentor, wale ma social work wanakumenta, wanakuongelesha nini mpaka wakiona umetulia, umereform.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio wanakupatia kitu yenye ulikuwa unataka.
Mhm.
Labda ulikuwa unataka kusoma kompyuta, labda unataka kwenda shule, unataka kucheza boli, wewe ni athletic, ama mtu wa kucheza kuendesha baiskeli, you choose.
Mhm.
Mimi nikachoose shule.
Ukaingia sasa shule.
Nikaingia shuleni sasa.
Mhm.
Blunder ikatokea tena, ndio jua shetani ananiwinda. Na mimi kitu yenye nilikuwa naona ilikuwa ni kama ni laana tu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sheria ikatolewa kuwa above 20 years hufai kuwa kwa children's home. Either uende kwenu, ulipiwe school fees kwenu, ama uende boarding, shule zikifungwa uende kwenyu.
Mhm. Yeah.
Mimi nikaimagine sasa kwetu wapi sasa?
Mm. Na kwenu nayo ni shida.
Mimi sina kwetu, kwetu kunoma, kwetu, mimi sina kwetu.
Mm.
Nikashangaa nitafanya nini? Mimi nikarudi mtaani.
Mhm.
Kurudi mtaani, nilikuwa natokanga mtaani street, nikikuja shule, si school fees imelipwa.
Mhm.
Ilikuwa imelipwa mpaka form 3 hapo hivyo. Lakini nilikuwa nimeambiwa next year niende shule nimalizie form 4. Sasa mimi nikaona jamaa tumekosana tuelewani, nikatoka senda nikaingia mtaani huko. Sasa kazi yangu nakujanga tu shuleni.
Mhm.
Nakujanga tu shuleni. Ilifika mahali mambo ikaharibika. Imagine unaenda mtaani, wasee wenye mnaketi nao wanavuta mabangi, lazima pia uvute.
Mhm.
Haya vita pale zinafanyika, unakaa na bad company, inafaa unaexpectiwa ukuje shuleni.
Mhm. Yeah.
Hapo ndio ikakuwa challenge. Kafika mahali si nika give up sasa.
Mhm.
Na nikasema hiyo life yenye nimepitia huko mtaani huko unadharauliwa na watu mpaka nakula vitu vingine havifai.
Mhm.
Umeona, unalala nje, yani unanyeshewa na box. Yaani umekaa siku 3 hujalala.
Mhm.
Unanyeshewa, mvua imekuja imenyesha, box inaenda unabaki peke yako hapo hivyo. Nikaona huko sirudi. Chenye kiko sahi.
Mhm.
Natumia misemo, by the way misemo ndio inapotezanga vijana. Ile ya better to die than to suffer.
Mhm.
Si nikaingia sasa kwa gang, the original gang sasa ya kupigisha Wahindi manduru kwa Mombasa, Waswahili.
Yo.
Tushawafanya vituko sana.
Mm.
Kaanza sasa. Wasee kuanzia leo, Tumekoma.
Mhm.
Heri ukufe lakini usiwahi lala njaa. Umeona raia wametukataa, wanadamu wametukataa.
Mhm.
Sasa yenye imebaki saa hii turiski tu, wengine ni mayatima, wengine hatuna wazazi.
Mm.
Ukijaribu kuomba kazi, nani atakupatia? Watu wanatujua, wanasema hawa ni wezi, sijui nini. Kijana akionekana akona dread anaonekana ni mwizi.
Mm.
Sasa unaitwa mwizi na wewe si mwizi, si heri ukuwe mwizi.
Mhm.
Sasa tukaanza shit ya kuibia watu. Mnaweza amua mwende Nyali huko sasa.
Mhm.
Mnaogelea, mnavuka, mnaenda usiku huko mnaiba. Kwa zile nyumba za madozi huko Wahindi Wahindi huko.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Mnaingia ndani mnawapigisha manduru, mnachukua pesa, mnarudi tena, mnaogelea tena, hampiti na bridge.
Yeah.
Ile bridge inazunguka hivi kama U, lakini mna cross hivi.
Eh. Una.
Kuogelea mnajua. By the way, Mombasa vijana wengi wenye nilikuwanga nao wangu, yani kwa gang yenye nilikuwanga nayo, wengi walikuwa madiver sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Mnaogelea, mnaenda na mnaibia watu, mnarudi.
Mhm.
Aya, inafika mahali mpaka ume give up na life. Mnaona ile mbona hatukufi bana.
Mm.
Umesikia? Yaani mnaibia watu lakini sasa mkifikishwa Central kule mmeshikwa na group fulani tuseme kama ya Waswahili.
Mhm.
Aya, tukifika kule hawa Waswahili wazazi wao mabosi wako na mandugu zao matajiri wako Arabuni, wanakuja wanawatoa.
Mhm.
Wakiwatoa nyinyi pia mnatolewa. Ilifika mahali tukashikwa ile ukweli, tukapelekwa jela huko after kufanya vituko fulani huko Mombasa.
Mhm.
Kwa tumeiba nini? Kwa tumeibia muhindi mwingine hapo hivyo hadharani mbele ya watu.
Mhm.
Kashikwa showroom.
Mchana. Ai. Mhm.
Kwa showroom, sijui mtu alikuwa amekuja kununua gari hapo.
Lakini sasa yeye sijui nini ilikuwa imemtuma, inafaa unalipa na account, yeye amekuja na cash.
Mhm.
Alafu sasa mimi niko na njaa, nimeona una pesa cash.
Mm.
Hapo labda mniue. Hiyo time umekula vitu zako, unaona hapa kama mbaya mbaya.
Mhm.
Tukaruka na yeye. Kumbe kulikuwa na ma-DCI hapo juu, ilikuwa almost casino.
Mm.
Katiwa pingu, tukapelekwa ndani shimo la tewa huko.
Yeah.
Tukakaa muda fulani huko kama 6 months and whatever. Ujue ukifungwa alafu hakuna complainer. Haya, umekataa kesi, ukirudi complainer hayuko.
Mhm.
Labda hata mwenyewe ali withdraw kwa sababu aliona mimi nishapata mali yangu, nishapata vitu zangu, mbona nisumbuane na huyu kijana.
Mhm.
Sasa ukitoka, wakati umetoka sasa, kitu yenye utafanya tena utaona kumbe huko jela kulikuwa kuzuri. Unajua kuzuri na nini?
Mm.
Jela ukienda kama wewe ni mauru. Unajua mauru?
Mhm.
Yaani kichwa ngumu.
Cha ngumu mtu ajali.
Ukifika huko utasurvive na utakuwa sasa ndio unabulu watu wengine. Sasa mimi nilifika huko hivyo. Kufika nikakutana na makairo. Makairo ni wale maprefect wa huko. Maprefect wa huko kumbe ni mamori wangu wenye tulikuwa nao mtaani, wenye tulitanga nao bange and whatever.
Mhm. Mhm.
Sasa ukiwa huko asutavufura kichwa, utaona mandugu zangu wako hapa, sasa kazi yenu ni kubuli watu.
Mhm. Mhm.
Umeona? Na kitu yenye nimejifunza huko jela, huko jela wakati watu wanaenda huko, jela si kuzuri by the way.
Mhm.
Unaweza enda huko utoke kama umeharibika ama urudi kama umechange.
Yeah.
Ukiwa umeshikwa na makosa ukafungwa na ukakubali kuwa ni makosa yako ulikosea, na umefika kule, unajua ukienda huko kuna ile time yako mwenyewe unaketi ujifikirie ni nini imeniweka hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Ukifika huko kitu cha kwanza unasikia heshimu, hesabu na maombi.
Mhm.
Unasikia?
Mm.
Hesabu na maombi, ukisikia tu firimbi, we kaba, kama hujui kukaba utakula marungu za nini nzima, wadi nzima ama block yenye uko ndani, tuseme C ama B.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sikia tu kengele ama firimbi, kaba. Ukisikia maombi, time ya maombi, tulia.
Mhm.
Kama ni Muislamu, kama si Muislamu, keti na wenzako huko. Kama ni Waislamu wanaomba, wapatie muda.
Mhm.
Umeona? Hiyo ndio discipline ya huko. So unaweza pata msee ameshikwa kwa kubandikiziwa makosa.
Mhm.
Akifika huko ndani, sasa amekataa kesi. Kwa yeye si ndiye alihusika labda kwa mauaji ama kwa hiyo robbery ama kwa hiyo violence.
Yeah. Mhm.
Lakini sasa juu amefika pale akikataa, anaambiwa tena rudi mwezi moja ama siku 14. Akikataa anaambiwa tena rudi. The more atakataa, akirudi atapatana na watu wengine hapo, watamwambia acha tukusaidie kufanya kesi, kufaili kesi,
Mm. Mhm.
kutengeneza kesi yako.
Mhm.
Watamwambia ukifika huko ukubali makosa, ufungwe kifungu chako and then story ishe.
Yeah.
Sasa kijana akiambiwa hivyo, yes atakubali.
Mm.
Sasa uambiwe ulihusika kwa kumnajisi msichana fulani ama mtoto fulani.
Mhm.
We mara ya kwanza ulikataa juu unajua si wewe, uko na ukweli wako.
Mhm.
Hujaifungwa, hujui kujitetea.
Mhm.
Alafu umeenda jela huko umekutana na watu wamekwambia ukubali tu, manake ukiwa remand, kuna remand na kuna jela ya wafungwa.
Yeah.
Ukiwa remand unavaa raia, lakini kwa wafungwa wanavaanga kunguru, zile nguo zao.
Mhm. Mm. Yeah.
Alafu huku kwa remand watu wanateseka sana, kukula shida, kuoga shida. Unaletewa inaitwanga maji ya betri. Maji ya betri ni ile supu ya kabeji, alafu na kamatawi kamoja juu. Hiyo maji ndio supu unaweza kunywa. Hiyo maji ndio maji ya kunawa, tena ndio maji ya hata unaweza osha nayo uso.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Ugali ukifinya hivi unaweza baki na unga kwa mkono.
Mm.
Sasa heri ukule tu.
Unajikaza tu.
Sasa alafu tena shida ni wewe kama ni tumbonare umezoea kukula na umeenda jela, huwezi ukafast.
Mhm. Mhm.
He. Nakwambia unaweza toka na boli huko.
Mm.
Kuna wanaume huko walali, wakiona tu unapenda kukula, mtu atakwambia njoo, kula chakula gani hiyo wewe? Njoo.
Unapewa pilau au unapewa mchele, pewa mpaka nyama, unashangaa zinatoka wapi?
Mhm.
Zimepikwa vizuri na mafuta.
Mhm.
Jamaa anaanza kukulea tu, anakulisha, lakini anakuambia utalipia. Utakuja kulipia.
Mhm.
Unashangaa utakuja kulipia vipi? So time yenye utaenda tu hivi, kwanza ndiye anaweza kudanganya na kwambiaje, wewe unateseka huko rumande, ukubali kesi.
Mhm.
Ukibali kesi yako utafungwa hapa, alafu sasa utakuwa unakula kama sisi.
Mhm.
Wewe utaenda kule uulizwe labda makosa yako, labda ni violence, maybe robbery, labda mambo ya murder ama raping.
Mhm.
Unaambiwa huyu msichana ulimnajisi. Unasema yeye nilimnajisi. Kwa hivyo mahakama iamue. Okay, ulimnajisi.
Eh, ehe.
Aenda ugonge miaka zako uko 20. Umedhani umeambiwa ukikubali utapunguziwa, uambiwa mwaka mmoja.
Wamekudanganya tu.
Kidanganywa ukikuja huko utaulizwa nini mbaya. Ambiwa mimi nimeamua kukubali, nimetoka kotini nimeamua kukubali. Utasikia umefanya vizuri. Karibu sasa tukae. Kusumona huku ni kuzuri. Sasa utakuwa unalala hapa, mimi nalala hapa hivi.
Mhm.
Unasikia?
Mhm.
Hiyo time sasa utashangaa jamaa anakuitisha malipo. Atakwambia nataka unilipe.
Mhm.
Utashangaa nakulipa vipi? Atakwambia njoo nikushow.
We?
So itabidi sasa amekuharibu, atakubikiri, fanyia mambo mbaya.
Mhm.
Sasa ndio umejiharibu kabisa, umejiharibu sasa ni kama umekuwa gay.
Mhm.
Uliingia pale ukiwa innocent, umesingiziwa makosa, lakini jua ni mtu innocent, wewe si mjanja.
Mhm. Mm.
So unajua wezi wengi wanakuanga wajanja.
Yeah.
Umeona? Mambo mengi tumejua tukiwa katika kwa ugangster ama kwa crime huku nje, lakini wewe hujui umesingiziwa tu makosa, labda ulipatia mtoto wa watu lift, alafu sasa wazazi wake wakaona wewe labda uko na gari, wacha tutumie mbinu kwa ulimnajisi ili tupate pesa.
Mhm. Mhm. Pesa.
Kumbe wewe pia hata gari sio yako, umeajiriwa kazi, wewe ni dereva tu.
Mhm.
Umepelekwa kotini, bosi wako venye amesikia hiyo kesi akaona, kumbe unanifanyanga kazi na uko hivi, mimi siwezi nikakutetea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ujipata hapo, unajisikianga mnyonge hana haki, na labda watu wako na pesa, wewe ndio utesekee huko.
Mhm.
Sasa wakati utamalizia hiyo kifungu chako, ukitoka sasa, wakati unatoka tayari, ukitoka ume give up na life.
Mhm.
Ukiimagine, je, sura yako utaificha wapi?
Yeah.
Ushafumuliwa ama ushaharibiwa?
Mhm.
Haya, uliacha bibi na watoto, hujui bibi yako alienda aje, ama usikie fununu kuwa alioleka.
Mhm.
Hata kama hakuoleka, lakini una imagine utendaje nyumbani, ulikuwa unaheshimiwa, alafu kitu kama imekufanyikia.
Mhm.
Sio inafikanga mahali unapata mtu alijimaliza, mtu inabidi anajirusha, anatoka kwa ghorofa anaanguka, ama ajinyonge.
Mhm. Mhm.
Hii ndio inakosingi watu wengi, unapata mtu anajiua tu.
Kuna tu trauma mingi na kuja along na kutoka jela. Mhm.
Unapata mtu anajiua.
Yeah.
Na tuseme mimi nimeshikwa kuwa navuta bangi, hiyo makosa ndogo ndogo, ama nauza bangi, umekelewa tu uende uwe pia uonje jela, ama mi ni mwizi na mi si mwizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona, hakuna evidence yoyote, nimesingiziwa juu labda nilikuwa kwa sherehe natembea na watu nikasingiziwa, kaambiwa mi ni mwizi.
Mhm. Mhm.
Umefungwa, umefika kotini, umekataa, hauna mtu wa kukutetea, huna lawyer, uko peke yako hapo hivyo.
Mhm.
Umerudi tena, umehangaishwa hangaishwa, unakubali, unakataa, unakataa kila wakati, mwisho unaambiwa kubali story iishe. Sasa wakati umeenda huko jela, una imagine wewe kuwa mwizi na uliekelewa kuwa mwizi, ukitoka utakuwa nani?
Mhm.
Si utakuwa sasa mwizi.
Yeah, kabisa.
Mpaka ukifika hapo kuna wasee wanakuambia sasa, angalia, umeletwa kwa makosa sio yako. At least heri uibe.
So unapata unaweza ingia ukiwa innocent uharibikie huko. Mhm.
Utoke sasa kama umeharibika kwa sababu ile hasira.
Mhm.
Umeona? Ukitoka sasa ndio unakuwa mwizi.
Maana pale maisha sasa ni mbaya zaidi.
Uchafu sana.
Mhm.
So tukiacha hiyo, mimi hiyo time nikuanga kwa crime, tulikuwa nafanya vituko kama gani.
Mhm.
Tunashukuru tulikuanga na gavana fulani huko before atoke.
Mhm.
Oh, alikuwa anaitwanga Joho.
Mhm.
Alikuwa anapenda kuorganize my event.
Yes.
Sasa ilikuwa ikifikanga time usiku sasa, place fulani ilikuwa inaitwanga Mama Ngina.
Mhm. Mhm.
Wasanii wamekuja wameperform.
Yes.
Sisi tulikuwa tunaingianga pale hivyo timu kama watu kama 10, tunajua huku 10, huku 15, watano huku. Team tuseme kama timu ya Likoni wote tumekuja, ama ya Kisauni, ama ya Bamburi, ama ya Magongo.
Mhm. Mhm.
Wamekuja pale. Sasa yenye nilikuwa nayo hiyo yetu,
Mhm.
tulikuwa tukiingia pale, kuna mahali fulani ukienda kwa events kuna kuanga na security.
Yes.
Hakuna kuingia na silaha, mnaingia kwa ile machine inacheki kama umebeba silaha yote.
Mm.
Any metal yote yenye umebeba sita sense. Sasa sisi tulikuwa tunaingia tuna silaha lakini tuko na silaha. Unajua ni gani? Tunasikianga sherehe bila jaba si sherehe. Hiyo ilikuwa ni sheria.
Mm.
So mimi si niko na karatasi ya jaba.
Mhm.
Jaba hiyo nimeka juu, mtu atajua ni jaba, niko na tools zangu.
Mhm.
Tumeingia na vijana wangu. Unajua guess what iko hapo ndani? Si jaba. Ikifika saa 6 na hii kitu ina happening usiku.
Mm.
Watu wenye wako wenye wanaelewa mambo ya ulimwengu wa kiroho, hao ndio wanaweza elewa.
Mm.
Ikifikanga usiku sana sana, sijui watu wanatoananga makafara usiku, sijui ma sacrifice inafanyikanga usiku.
Mhm.
Inafikanga sometimes hata unaonanga mwaka mpya unasikianga inaanza saa 6 usiku.
Mhm.
Sijui unajua kuna the meaning of 666 hiyo namba, hata ukiona masaa yetu kiminus na ingine inabaki 6.
Mhm. Mhm.
Kuna secret kwa hiyo namba. Nikuja nika notice kitu. Ilikuwa ikifikanga usiku especially saa 6 unasikia MC anasemaje? Watu wa Mombasa ama watu wa Nairobi ama wa Kenya, nasikia wa Kenya hamnanga ma iPhone, hamna ma Samsung.
Mm.
Hebu tuzime ma light na tuwashe light ya simu.
Mm.
Umeona?
Oh, eh.
Umeona?
Mhm.
Sasa ikiashwa hivyo, sisi wauni wenye tumekuja pale tunazama huko.
Mhm.
Unajua nini wewe ina happen hapo mpaka inafikia hiyo stage?
Mm.
Unajua kila mtu anakuanga na ile altar yake, madhabahu yake.
Mhm.
Wewe labda uko na madhabahu yako, labda unategemeanga mganga ndio ufanikiwe.
Mhm.
Labda uko na unategemeanga mababu, unaendanga mlimani ama unaendanga mtoni, kuna mahali unapelekanga sacrifice.
Mhm.
Hata kuna wengine wao wanalalanga makaburini huko ili wapate chenye wanataka ama ili wapate utajiri. Kuna wengine unasikia mpaka mtu amepewa sheria kuwa wewe lazima ulale na maiti.
Mhm.
Unasikia, ukitaka kufanikiwa lala na maiti.
Mhm.
Hata hiyo kitu nilisema watu wakasema ni uongo.
Mm.
Sasa hii kuna story fulani ya demu fulani ulisikia ako na bwana lakini ni tajiri, lakini venye aliulizwa hizo pesa zake anatoanga wapi, kumbe ilikuwanga inafika wakati fulani anaenda mochari kulala na maiti, umeona, ili apate utajiri.
Mm. Yeah.
Kuna wengine kama ukienda hivyo upande wa Tanga, kuna mwingine unaenda pale ako na nyoka.
Mhm.
Hiyo nyoka kuna venye huwa inaongeleshwa, sijui unapewa irisi, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Sasa unasikianga miungu, kila mtu ana miungu zake.
Mm.
Sasa wengine especially hao maselebu wengine, kuna wengine wanatumianga nguvu za giza ili wafanikiwe, si wote.
Mhm. Mm.
Kuna wengine si unajuanga kila gift umepewa na Mwenyezi Mungu, umeona?
Mm. Mhm.
Lakini kuna mwenye amepewa gift ya kuimba, lakini hiyo gift anataka kuitumia kisuperpower, yani anataka kuifanya kama, yani atumie nguvu fulani hapo hivyo, umeona?
Mhm. Mhm.
Ni sawa wewe ni boxer, unapigana boxing, you are good for boxing, unajua kupigana, lakini unajidunga mashindani ili hata ukipigwa huwezi ukaumia. Si umeona hiyo unatumia ujanja.
Mhm.
Ama ni mkimbiaji unameza matembe ili utumie ili ushinde, na hivyo haifai.
Yeah. Mhm.
So unapata watu wengine kama hao wenye wanatumianga hizo nguvu za giza, tuseme kama Freemason, Illuminati.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Siwezi nikawaguzia sana, lakini naguzia venye niliona, chenye najua.
Mhm.
Sasa kuna wengine wanapewanga sheria tofauti tofauti. Unaambiwa wewe ikifika kipindi fulani tunataka damu,
Mhm.
tunataka damu, tunataka sacrifice.
Mhm.
Haya, kama unasikianga fununu, watu walikuwa wanasemanga, oh, ukiingia Freemason sijui lazima utoe watu wa kwenyu, sijui nini and whatever.
Mhm. Yeah.
Kuna mbinu nyingi wao wanatumia watu. Wanatumia mbinu gani? So wanataka damu, si wote, na depend na yenye umeingia, ushirikina yenye umeingia.
Mm.
So wanataka damu, au wanataka utajiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa juu mimi tuseme nimeingia na mimi ni selebu. By the way, ukaingia huko ukiwa hivi hivi, unless uko na biashara yako, wewe unajulikana, wewe ni profesa, Wewe ni mtu kama ni pasta, pasta wa ukweli yule, yani kila mtu anakujua, unajua Biblia kushinda watu wote, utaruhusiwa kuingia hapo hivyo.
Mm. Mhm.
Lakini ukienda hivi kimnyonge mnyonge, wakwambia watu kutambui. So unaambiwa aje, wewe tunataka damu, sawa?
Mhm.
Wewe ujue venye tutapata damu. Haya, damu itafanyika vipi?
Mhm.
Unaonanga kama hata president akiongea speech, kuna mwenye anamwandikianga, sijui anaitwa nani, sijui ni supervisor wake ama nani, ule mdogo wake mwenye anamwandikia maneno ya kuongea.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
So unapata msanii, kuna wale wenye wanamshauri, namwambia wafanye hivi, si ni damu inatakana.
Mhm.
Ikifika saa 6 usiku wakati una perform, toa hiyo sign, unasikianga ile nini inatolewa ya jicho, toa hiyo sign and then ambia watu wazime mataa alafu washe masimu.
Mm. Mhm.
Wakati zitazimwa hivyo, sasa sisi wauni, sisi magaidi, sisi majambazi, magangster wenye tuko pale, kwa hiyo ilikuwa inafikangia hiyo time tunaona tu kitu imeniingia tu kama roho ingine tu chafu, hata hapo unaweza dunga mwenzako kisu bila makosa.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Hiyo time ikifika tu, yani roho inachemka, unachafuka tu roho. Sikia, zimeni mataa mwashe masimu. Zikiashwa hivyo. Sasa nyinyi mnaenda hivyo.
Mm.
Si pale kwa event hakuna kuingia na silaha. Sisi tumeingia na masala.
Mhm.
Sema tu simu juu, tunaona hapa ni watu wa Nairobi hao wamekuja na masamsung.
Mhm.
Mnarusha kwa masala, mnawabatiza na masala, pilipili.
Mhm. Mm.
Sasa ile maji, alafu sheria yetu kuwa after event make sure umekuja na simu kama 20, 25 kuendelea.
Mm.
Tutazipata vipi? Wakati simu zitainuliwa hivi, si masala imerushwa.
Mm.
Sasa masala ukirushiwa, hata simu ikienda utaitisha simu ama maji? Utaomba maji hapo.
Ai.
Kila mtu maji, saidie maji nini?
Ehe. Mhm.
Unajua ikirushwa sisi tayari tuko na mask tumejifunika.
Mhm. Mm.
Sijui kama unajua masala, pilipili.
Mhm.
Hiyo sasa. Ikirushwa hivyo sisi tunaenda tunaziokota okota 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 kitambo security.
Mhm.
Aya, watu wakuja hapo ndio waulize rada ni gani, maji itafutwe. Mshasonga. Sasa mnaokota wale wenye wamekosa fare, kama ile sama yenye ilifanyikanga Diani huko.
Mhm. Summer times.
Ah.
Mhm.
Venye nashukuru Mungu hiyo time nilikuwa nimeokoka, lakini nawahurumia. Nilikuwa na imagine tu venye ingekuwa.
Mm.
Ati hao wamekosa fare sijui nini. Wangeona giza, lakini pia waliibiwa ibiwa.
Mhm. Mhm.
So tunaokotokota wenye wako kwa stage wamekosa fare nini. Ikifika saa 11 kienda, mkifika mtaani, oe uko na ngapi? Uko na kama 10, uko na kadhaa hapo. Aya, sawa, kesho tunapeleka Riani hizi.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
So mtu akitaka simu, alafu imagine mimi nashangaa na watu mpaka makarao wengine mamori wetu nakupigia simu, wewe vipi? Unajua jana mlikuwa sherehe huko, naweza pata Samsung A20, A50. Ambie uko na ngapi? Ah bana, mimi 5,000. Ambia 5,000 wewe patie OCS bana. 5,000 haiwezi. Jana tumeuza roho alafu tukuuze 5,000.
Mm.
Hao mwanangu bana, sijui nini utaniuzia na ngapi? Kaambia kama ni 5,000 ndakupatia wewe mwenyewe ndio uflash. Lakini nikiflash ndakuuzia 10,000.
Mm.
Ah basi wewe ni flashie nitakupatia 8,000. No, imagine wewe unajua ni karao ujue.
Eh.
Hao makarao kwetu tulionanga makarao wajanja, siku kuna mpaka wengine wanavuta ngwai, na wengine wanajua kuishi na mamorio mtaani huko.
Mhm.
Hivyo ndio tulikuwa tunawachukulia.
Yeah.
Sasa mko na masimu hapo, mnapigiwa tu simu, wewe uko wapi? Aya, umeipost mtandaoni huko black market. Hii simu inauzwa pesa fulani, hii inauzwa hivi. Umeona?
Mm.
Ndio ujue, imagine unapata simu kama S22 ama S20, si ni very expensive, lakini unauza kama 10,000, 12,000.
Mm.
Ama unaweza amua
Hata hujui dhamana yake. Mhm.
uko nazo nyingi, umeziokotokota tu.
Mm. Mhm.
Sasa kazi yenyu ni kuuza, mnapeana peana tu. Sasa the more tulikuwa tunafanya hiyo kitu, ndio roho sasa inaingia, unasikianga practice make perfect.
Mm.
Nafika mahali unajua zile uniform za mapolisi, zile macompact.
Yeah. Mhm.
Tulikuwa tunaketi chini tunafikiria mambo tu ingine ya kipumbavu. Wewe mwasemaje leo tuende tushike walevi?
Wale kuza mnazi.
Ehe, eh.
Umeona? Mnatoka mnaenda kwa walevi. Unajua mlevi akilewa haoni vizuri.
Mhm.
Unaweza kuwa umevaa compact lakini ataona au ni karao.
Mm. Bora hiyo print tu.
Umeona? Sasa tukifika pale kwa mnazi pale, kwa leta mbio, we mama, mbona unauza pombe saa hii? Uko na leseni? Hebu kuja hapa. Saa hii ni saa ngapi?
Mm.
Hebu kaa chini. Gari wewe, pigia gari ikuje. Sasa mtu akisikia hivyo anaona nyewe afande, we tulia, unaenda wapi? Watu kupiga risasi. Oe mama ndio anajileta hapo. Ah, baba msifanye hivyo, njooni tuongee. Haya tuongee. Una ngapi? Ah, mimi ni 5,000. Hapana, kama una 20 utaenda ongelee station huko. Hapana baba, basi 8,000 nini. Haya, mnaachiwa haya. Kesho tukikuja tena hapo tupate mnawapigisha ngoma zenye hazifai, badala mweke reke.
Mm.
Wafunga nyinyi wote, mnaenda tena, mnaenda mahali pengine, yaani mnapiga msako.
Mhm.
Sasa mnaweza amua mkuwa askari mwitu. Sasa kuna place fulani ilikuwa kama kipindi, yaani si tumetoka makarao wa ukweli, kumbe ndio wanakuja.
Mhm. Ah.
Sisikia karao na hasira na wewe, lakini inabidi acheke.
Mhm.
Anakuja pale ule madhaa mwambie, "Eh bana, kwani niliwakosea nini bana? Yaani umetoka hapa sasa hivi tena mnarudi."
Mm.
Karao akashangaa, sisi tumekuja hapa.
Kina nani?
Sisi tumekuja hapa saa ngapi mama? Nyi mmeelewa? Hapana, akasema ukweli bana. Afande, acha tuongee ukweli.
Mm.
Kuna makarao wamekuja hapa sita. Walikuwa wamevaa uniform, mmoja alikuwa na dread. Umeona? Dread ilikuwa ni mimi, sijui hiyo picha nikutumia ikiwa ma dread.
Tangu lini polisi? Eh.
Dread mimi ndio nimedunga. Karao akasema dread, afande, huku kwetu kuna polisi ako na dread kweli?
Una.
Mna hakika ni mapolisi?
Mhm.
Wanakaa aje? Akasema polisi akasema sio sisi. Kwa hivyo juu mmetuambia hawa vijana tutawainda. Sasa si ile tu kila wakati tumeenda tunazunguka, lakini hiyo time nilikuwa mjanja.
Mhm.
Njia yenye nimepitia sasa nikarudia hapo. Lakini vijana juu ni mauru waliona kumbe walevi ni walevi ukweli.
Mhm.
Tunaweza enda hapo tuwadanganya tupatie pesa. Imagine mmepewa paka pombe.
Mhm.
Mmepewa pombe, mnapitia pombe yenyewe ni mnazi, sijui kama unajua mnazi.
Yeah. Mm.
Mmepewa hiyo mnazi, mmepitia kwa vaite, mmechukua jaba yenyu, masherehe sasa. Naenda ghetto leo bana paka che.
Mhm. Hivi hata hizi pesa mnachukua chukua hivi za watu, hivi vitu vyote, si ati unafanyia kitu cha maana.
Haikusaidii. Mimi nimeshika pesa yenye nimeshika nyingi, sijui ilikuwa laki ngapi. Almost 300,000 na.
Mm.
Unajua nilizipata wapi?
Mhm.
Kuna cyber fulani niliingianga, nikabeba kompyuta zote.
Mhm.
Ma CPU zile, ma monitor zile, ma printer zote.
Hapo tu Mombasa.
Hapo Mombasa.
Mhm.
In fact kwa hiyo senda yenye nilikuwa, si nilikwambia kulikuwa paka na cyber.
Mhm.
Kwa jamaa juu tumekosana na mimi nataka kusoma. Nikaona hakuna mahali pengine naweza iba juu mimi niliacha wizi, nimeacha mihadarati.
Mhm.
Na ulinichukua kama babangu, so acha nikuibie ili nijisomeshe.
Yeah. Mhm.
Nakwambia niliiba nikauza, na huyo jamaa alikuwa anajulikana.
Mhm.
Wakati niliuza, hata hakuna mtu alinotice na nilikuwa peke yangu. Juu hiyo cyber iko hapa na nyumba yangu yenye nilikuwa nimepewa kuishi ni pale nyuma.
Mhm.
Sasa hapo nilikuwa nabeba naeka tu kwa tuktuk, napeleka narudi. Hapa hakuna mtu anajua, so anajua Mori anakuanga hapa, anaishi hapa hivi.
Mhm. Mhm.
Hawajui kama tulikosana na huyo mtu. Na hiyo time huyo mtu ako holiday. Ameenda holiday December. Wakati mfanyikazi alikuja pale kufungua mlango akapata kufuli ingine mpya. Juu nilitoa hiyo kufuli, nilikata nikaing'oa, nikanunua kufuli ingine nikafunga. Umeona?
Mhm.
Haya, ule mfanyikazi alikuja pale akapigia ule bosi. Bosi, kwani ulibadilisha kufuli? Akamwambia hapana, mimi sikubadilisha.
Mhm.
Wakati waliita fundi kutoa kufuli, akapata yani kompyuta zote over 30
Anyakuliwa.
zimeenda. Na nimeuzauza nikauzia pasta mwingine. Huyo pasta anaketingi chini anaanza kucheka. Nilimuuzia airport huko yu.
Mm.
Alikuwa anakaa airport huko Mombasa.
Mhm.
Nikamuuzia. Sasa ananiuliza, kijana, ndakuamini vipi? Iko hii si ya wizi. Unajua mimi ni pasta, sijui. Nikamwambia sio ni pasta, ndio maana nimekuletea. Wacha nikuwekea paka password. So unamwekea password and whatever. Yenyewe anaona ni ukweli. Mpaka mapicha zako za kitambo zingine umeweka pale, sasa tunaona yenyewe ni yake huyu. Mwambie basi pastor, wacha nibadilishe.
Nikuwekee password yako.
Mhm.
Amekujenga pesa zako.
Mhm.
Umeuzia uzia watu wengine huko, wengine mna exchange, mtu anakupatia simu, juu simu ni rahisi kuuza.
Aha.
Umeona?
Mhm.
Kauzia watu kama I think 11.
Mhm.
Zingine nikaacha kwa best yangu mwingine alikuwa anaitwa Steve. Wakati nimeenda kupigwa upepo wa bahari Nyali huko, nashangaa masimu.
Mm.
Oya, we Scott, nilikuwa time naitwa Scott.
Mhm.
We Boyka, uko wapi? Kaambia mbona uniulize hivyo, watakaje? Kaambia huku oh manze huku kimeumana bana.
Mhm.
Huku jamaa amekuja anatafuta, yani mapolisi wako kila mahali watafutwa. Natafutwa. Na hiyo time nilikuwa nimwambia best yangu, ndugu ya, nilikuwa nimwambia huyo best yangu huyo Steve kuwa anaenda ushago, nataka kwenda nyumbani.
Mhm.
Ndugu yake mdogo akapigwa pigwa makofi juu nilikuwa napenda kutembea na yeye. Akaniambia huyu jamaa nimemuona hapa, lakini tulikuongea naye akasema kuwa anaenda nyumbani.
Mhm.
Si nikarudi kufika mtaani, nikaona kila mahali, ushapita mahali unaona kila mtu anatoka dukani anaangalia, ni kama mzungu aenda ushago.
Mhm.
Unaona watoto wanakimbia wakiangalia hivyo. Sasa mimi nimefika hiyo mtaani naishi, naona kila mtu anasema ndo huyo.
Mhm.
Huyo sijui nini.
Mhm.
Nikachukua jamaa nduthi nikamwambia nipeleke bus station. Nilikuwa nataka niende nipande basi fulani ya kwenda Western. Fika pale mtaani pale Changamwe. Naona wasee wako pale na makoti. Mimi ni gangster.
Mhm.
Najua huu ni karao hata kama umevaa slippers. Umeona?
Ulikuwa unajua ni kodi zao zote.
Yaani ni kama alikuwa ananusia.
Mhm.
Wako hapo hivyo. Naona Mariamu imepakiwa pale, nikaona hawa watu
Mm.
wanaongojea sungura mjanja hapo. Kaambia jamaa nduthi, fanya hivi. Nataka kitu yako ivute. In the next 30 minutes nikuwe Miritini from Changamwe.
Mm.
Jamaa alivuta hiyo nduthi. Nikaenda nikafika pale Miritini, hata sio Miritini, Mariakani.
Mhm.
Nikapanda zile numberless, natoka port.
Oh.
Umeona?
Mhm.
Zikakuja zikandrop huko mbele huko. Sasa time nimeenda hivyo, unajua hiyo time nilikuwa bado nasoma, venye shule zimefungwa.
Mhm.
Sasa natafuta school fees ya next year.
Mhm. Mhm.
Sasa time ya kurudi, unajua nini ilifanyika?
Yeah.
Nimeenda bus station, nataka nimekata gari nirudi, lakini uoga ukiimagine huko venye kuko.
Mhm.
Nitaanzaje, nitafikaje huko? Si ni ile tu nikajijaza nikakuja kufika Mombasa huko kwenda shuleni.
Mm.
Naona wanafunzi wote wananiangalia, kumbe ripoti ishapeanwa kila mahali.
Gaidi.
Sasa hivyo nikatoka, principal akaniambia wewe, nilikuambia hiyo siku mimi nilijua wewe you are a orphan na nilijua kuwa huyu jamaa hakutaki na nikakwambia, unajua mpaka alikuwa ameniambia wewe enda kusomesha, si bado tu mwaka moja.
Mm. Mm.
Juu nimerepresent shule yake mpaka national.
Mhm.
Nilikuwa nakimbia mbio. Umeona?
Mhm.
Nimerepresent mpaka national. Akaniambia atanisomesha and whatever. Lakini sasa mimi nikaimagine sasa huyu madha atanisomesha aje na ako na familia.
Mhm.
Alafu mabeshte yenye naketi nao ni vijana wanajituma after shule kufungwa. Unajua kujituma aje?
Mhm.
Mkitoka shuleni mnapitia choche. Kuna wenye wametoka EPZ, wengine port huko wamekosa gari.
Mm.
Sasa nyinyi ndio mnawachukulia chukulia hapo. Chukua kama pesa nini, uniform mmeweka kwa bagi. Kwa pesa, simu, haya mnawachia ID na fare ya kesho ili tena muwaibie.
Mm.
Sasa mkiwaibia, ukibia mtu wa port mpaka ID, sasa ataenda kazi, utaibia nani mwingine?
Mhm.
Sasa hii simu tukiiba kama mbili tatu, tunajua hii simu utabalance, utalipa rent ukiuza, hii utalipa school fees, hii ndio ya kukula.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
So tuache hiyo. Umeona zile event sasa zikifanyika hivyo ile usiku sasa, wakati si ile roho inatuingia, tukiingia pale mnachukua simu, mnakatana, damu inamwagika, na hivyo tu furugi ikianza tu hivyo, unashangaa event imeisha, msanii ameenda, yeye amemaliza kazi yake.
Mm. Mhm. Eh, haezi endelea kukiwa na vurugu vile. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Sasa nyi wahuni wenye mko pale mmeshikwa, mwingine mmeuana, yeye ameishia, amemaliza kazi yake.
Mhm. Mhm.
Alafu tena challenge yenye nilikuwa naona kule nikiwa mtaani huko, wakati tulikuwa natumia zile drugs, ilifika mahali sasa unaanza kutumia drugs.
Mhm.
Nikisema drugs watu wanaelewa. Vijana wenye nilikuwa nao wanatumia mondo. Mondo ni kama cocaine.
Mm.
Alafu kama huwezi uka afford juu ni expensive, Unatumia macospams.
Mhm. Mhm. Hiyo ni gani?
Macospam pia eh?
Hiyo ni gani?
Cospams na mabugizi na zile matapta mnakwambia, utatafuta dawa inaitwa Benzection.
Mhm.
Huwa inauzwa hata kwa chemistry.
Yeah.
Na hiyo dawa ni ya wendawazimu. Mtoto ukiwa mwendawazimu huwa yauzwa Mathare na Port Reitz.
Mhm.
Ukiwa mwendawazimu nafuu unatumia hizo dawa.
Aha.
Sasa kama mwendawazimu anapewa anapona, wewe je?
Mm.
Umeona?
Mhm.
So ulikuwa ukitumia hizo dawa unaweza simama katikati ya barabara umesubaa hivi unalala kama umekaa hivyo. Yaani wewe zinakwambiaje?
Mhm.
Hii barabara unasikianga fununu kuwa ni ushuru wetu, si ndio tumeilipia.
Mm.
Itakuwaje gari inapita barabarani unapita kando? Wewe tembea katikati ya barabara. Na utatembea tu magari ikitake kukanyage ama mtu mwenye ataelewa huyu jamaa zimepanda yatapita kando.
Mm. Mhm.
Mtu anaweza amua kuketi katikati ya barabara.
Yeah.
Unaweza sema ni chizi, si chizi, kwa sababu ya zile madawa venye zinampeleka mbio.
Mhm.
So hizo madawa nyingi sana ndio zimepoteza vijana Mombasa.
Mhm.
Mimi hata vitu zingine nilikuwa nashuhudia, naambia tu Mungu niepushe. Ilikuwa inaniuma sana. Kwanza nilikuwa natamani kubadilika niko kwa hiyo life. Nilikuwa nakaanga hivi peke yangu. Mpaka najiita mkutano mpaka nijiulize, what is the value of my life? Kwani mimi naenda wapi? Mpaka unalia mwenyewe tu hapo. Unajua kwa nini?
Mm.
Unaweza kuwa mmeketi hivi base.
Yeah.
Si mnavuta. Mnavuta pale mkitembesheana mabangi zenyu hapo.
Mhm.
Na kwa hiyo base kuna vijana wako na bifu zao za kipumbavu, za kijinga.
Mhm.
Mimi sikukuvutisha bangi jana, leo siwezi nikakuvutisha. Juu hukunivutisha jana, mimi sikuvutishi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa jamaa anaweza kuja pale akwambie bro, unisaidie na kiberiti. Mwambie sikupi. Juu jana alikunyima yake.
Mm.
Univutishe leo bana. Akwambia sikuvutishi. Sasa jamaa kuna sijui ni pepo ama nini, itamwingia aambie wacheki nipe bangi, mimi ndio kusema hapa, wewe mtoto wa juzi umekuja mjini juzi utaniambia nini?
Eh.
Umesikia?
Mhm.
Sasa pia utakuja juu, utaambia kwa ulikuwa atakaje ama ulikuwa wasemaje? Ah, unaniambiaje hivyo? Jamaa ametoa kisu ya shingo na mwili hainanga spare, ama amechukua chupa.
Mhm. Mhm.
Ukipointa mwanadamu kidogo tu. Ukipigwa hivyo utakimbizwa Makadara, oh sijui nini nini, damu imeenda. Wewe mwenyewe umetumia mihadarati, uko weak mwili.
Mm.
Ifika huko amededi. Umeona?
Mm.
Ukijiuliza ilifanyikaje, kuliendaje, hata polisi wakifanya uchunguzi unasikia oh, walikuwa wanabishania bangi, walikuwa wanamwambia mpatie kiberiti, huyu akakataa, ndio maana akamdunga akammaliza. Hivyo story ya kijana mtu inapotea hivyo na story zako zinaisha hivyo.
Inaisha tu. Na ilifika point gani sasa ukatoka kwa hiyo life yote ya drugs na hii wizi sasa?
Mimi kutoka ama kubadilika haikuwa rahisi.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa kama kipofu kuokota pesa usiku.
Mm.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa klabu masherehe, mko na timu hivyo mmeenda kujinice kidogo.
Yeah.
Kwa klabu hapo mnalewa, si mko na mademu ama mademu mtawapata.
Mhm.
Mademu washa wa mind, alafu mademu wenyewe walikuwa wanapendanga madingo.
Mhm.
Demu sasa juu yeye anajua niko na timu hapa, mbogi hapa. Anaanza ile ni akili tu ya upumbavu na ulevi, anaanza kufuruga.
Mm.
Labda ana dance hapo, chali ukiona demu ana dance hapo, si pia unaweza taka kudansi na yeye.
Mhm.
Wakati ana dance na yeye, unapata la huyo dem anaanza kumkujia jamaa juu, wewe unashika shika nani nini, mara amemsukuma amempiga. Mimi dada, sikuwa nataka tu kucheza nawe, kama hutaki si useme tu paka unisukume paka unifanyie nini.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa jamaa maboy pia wapende ujinga, tunaona dem ni kama anawaza ovyo, amkule makofi. Sasa kimkula makofi si ndio tunaamka, wewe mbona wampiga? Unamchangamkia. Umeona? Upate kijana watu tu innocent, umempiga machupa, umemtoa damu, amefaint, ampelekwa OC.
Mhm. Mhm.
Kwa klabu uko na madamu kila mahali.
Mhm.
Kisa na maana ulikuwa unatetea dem mwenye hata hujui nani, yeye amekumind tu.
Mhm.
Umeona? Sasa unataka kumuonyesha mimi ndio simba, mimi ndio dingo hapa hivi.
Yeah.
Sasa kitu ilikuwa inaniuma, sasa hiyo Sunday, si umetoka club saa to, hiyo Sunday unaenda church na madamu tu.
Mhm. Mhm.
Kuna church nilikuwa naenda, Ukifika kanisani huko, yani ile sema kudiscriminate, yani unatengwa kabisa.
Mhm.
Umefika hivi, unaambiwa we, nini mbaya, kaa huko nyuma. So unakaa huko nyuma, vitu yenye pasta anahubiri hata hazikuhusu kabisa.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
So ni vitu vinafanyika sana. Unajua ukienda kanisani huko, hata kama mtumishi wa Mungu, jaribu kuhubiri.
Mhm.
Kama unahubiri kitu, jua kuna mgonjwa amekuja hapo, kuna mtu ako na mapepo, kuna mtu ame give up, kuna mtu ana mahitaji. Jaribu kumix yote at least umente mtu ama encourage mtu. Lakini unapata pastor mmoja anahubiri tu about sijui sadaka sadaka sadaka, umekuja hapo umepigwa, unataka mtu akukuongelesha, hata sio kuombewa.
Mhm. Mhm.
Kuna watu wengine huwa wana give up, hata wanakufa tu, kisa na maana wamekosa ile counseling peke yake. Sasa nimefika hapo naambiwa aje, kaa huko nyuma. Alafu si unajua watoto ni innocent. Mtoto amekuja pale anakuambia, "Ango, mbona uko na damu kila mahali?"
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Unaona mamake anakuja na mtoto anamwambia, "Wewe, si unakumbuka ile movie ulionyeshwa na ndugu yako ya ma wrong turn ya mavampire zinakulanga watu?
Mhm. Mhm.
Ndio hiyo itakukula."
Hey.
Hiyo kitu ilikuwa inaniuma.
Mhm.
Sasa mimi nimeenda huku ni at least nikutana na watu wengine wanaweza nishauri toke kwa hii maisha.
Mhm. Mhm.
So ukirudi huko zile uchungu inakuuma mpaka ukielezea mabeshte yako kadhaa hapo waambie yenye imekuhapenia.
Mhm.
Beshte anakuambiaje? Wewe si tulikwambia usikae na raia bana. Si umeona sasa unajiwekea uchungu juu ya machungu.
Mhm.
Si tulitengwa, si tunaishi kama wanyama, si wanatuchukulianga si ni uwezi, hatufai. Wewe umeenda kujipendekeza nini huko?
Mhm.
Sasa unapata una gain sasa ile roho ya unyama.
Mhm.
Ukiona mtu unaona tu huyu hafai. Unaweza kuwa kutembea barabarani unapatana na demu ama mtu tu akikuona anaficha bagi yake, anaficha simu.
Mhm.
Mpaka unajiuliza kwani rada ni gani?
Mhm.
Umeona? Sio kitu ilikuwa inaniuma sana, lakini kuna siku niliona jamaa mwingine alienda kanisa fulani,
Yeah.
beshte yangu pia alikuwa dingo, akaenda akaokoka kanisa fulani ya Ezekiel,
Mhm. New life.
akaendanga kanisa fulani ya New Life huko.
Mhm.
Mimi pia nikasema wacha niende. So after kufika pale nikaeka imani yangu tu, nikamwambia Mungu, kama ni ukweli huwa unabadilisha hii kuwe kanisa ya mwisho kukuja hapa na nitoke na ushuhuda.
Mhm. Mhm.
Mimi tu naomba, juu nisikia pastor akisema omba chochote chenye unataka kwa Mungu. Mimi nikaambia Mungu, kama utanitoa hii roho ya kulewa, ya kutumia mihadarati, roho ya wizi, mimi ndakutumikia iwe shida iwe raha.
Ah.
Na venye nilifika hapo sasa kwa hiyo church, nikakaribishwa, kaombewa pia na nikaweka imani yangu, na hivyo ndio life yangu ilibadilika tu mdogo mdogo. Siwezi nikasema niliacha drugs immediately, hiyo ni uongo.
Mhm. Mhm.
Niliacha tu mdogo mdogo. Yule pastor huyo Ezekiel aliniambiaje, wewe usiwahi toka nje ya hii gate mpaka siku yenye ndakurelease utoke.
Mhm.
Juu after kwenda pale tukasema mambo yetu venye tulikuwa mpaka tukakuja akili kwa sisi tulikuwa hivi na hivi na hivi, but tunaomba msamaha, akatuconnect na serikali. Kumbe serikali hainanga shida na mtu akireform. Unajua vijana wengi wanaogopanga kureform, mtu anasema oh, mimi nikijitokeza niseme nimekuwa hivi na nimeamua kuacha nitashikwa.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Mimi hata mwenyewe nilishangaa ule county commissioner mwenye alitoka ule wa Mombasa. Niambia kijana, kama umefanya hivyo umechukua maamuzi mazuri, pia saidia vijana wengine, waambie kuna second chance.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Kama umeamua kuchange, umeamua kureform, hao pia wanaweza change na wareform na wabadilike.
Yeah. Mhm.
Hivyo ndo nilichange, nilikuanga pale kanisani pale naishi hapo na kaa hapo nini place fulani huko Shanzu.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu yenye sababisha sasa ndio nikaingiliana sasa kwa hizo njia ya wokovu.
Yes.
Yaani ukiamka hivi hakuna kuambia mtu oza rada, unasikia Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiamka sometimes naona sijui mshirika hapo, "Oe oza vipi rada?" Ndio Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa sasa hukutendaje? Hivyo hivyo tu.
Mm. Mm.
Naambiwa ukienda kwa Roma kula chenye Waroma wanakula.
Mhm.
Sio Bwana Yesu asifiwe, mara sijui kufast. Mambo na kufunga mimi sijazoea.
Mhm.
Lakini sasa hapo kisheria lazima.
Mhm.
Hivyo hivyo nikajipata tunabadilika. Watu wanasalimiana hivyo pia nikaanza Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Mtu akinijibu amen nacheka. Naona yenyewe huko niko mbinguni.
Mhm. Yeah.
Sasa hivyo hivyo tu nikaingiliana.
Mpaka sasa venye nilichange na nikabadilika.
Mhm. Yeah.
That is me.
Na kwa hayo yote yenye umepitia, maana ijakuwa maisha rahisi kutoka kukataliwa, kuingia kwa kujipata kwa broken family, through now kupata wokovu. Ukiangalia tu hivi nyuma kama Kelvis, unaona kuna kosa lolote maybe unaona ilifanyika kwa maisha yako, yani ukikusudia ama ni maisha tu yalikufanya ukajipata vile?
Mimi kitu cha kwanza
Mhm.
naweza sema hivi, mimi kuingia kwa hayo maisha sio kupenda kwangu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ilifika mahali mpaka nikachukia wazazi.
Mhm.
Sijui ushafika situation fulani ukauliza, mbona nizaliwa kwa hii familia?
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Mpaka unasema I wish singezaliwa kwa hii familia.
Yeah.
Na kumbe Mwenyezi Mungu amefanya kusudi uzaliwe kwa hiyo familia, maybe akufanye kama nyota ama akutumie kama chombo fulani.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Watu wajuangi, unajua mtu anadhaningi ukisoma sana Mungu ndiye anaweza kutumia kuwa kiongozi.
Mhm. Mhm.
Na Biblia inasemanga Mungu anatumianga vyombo vidhaifu kuaibisha vyombo vya dhamana.
Yeah.
So mimi kuingia pale, after kuombewa siku yenye nimeombewa, sijui ni testimony ama niisemaje.
Mhm. Mhm.
Ule nyanya mwenye nilikwambia alinifanyia hizo vituko wakati wa circumcision, nasikia fununu alidedi.
Mhm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Hapo venye alidedi mi akili ikafunguka. Mpaka nikaanza kujiuliza, ni mimi nilikuwa nafanya hizi vituko?
Mhm.
Ni mimi mpaka nishajiposti Facebook rest in peace. Kwetu sijui walichanga ama sijui walifanyaje. Mimi nimekuja kunotice kitu yenye ilisababisha nikajipata kwa hiyo maisha. Ile tu, ile kutengana kwa wazazi cha kwanza.
Mhm. Mhm.
Cha pili, mambo tu tuseme kama ya uchawi. Kama sio uchawi, mbona siku yenye nimeombewa, ule nyanya mwenye nakwambia nilimshuku, ile ngozi yangu, mbona nilisikia amekufa?
Mwenye alichukua ile ngozi. Mhm.
Umeona?
Yeah.
Haya, babangu alikuwa mlevi kupindukia, akaacha pombe.
Mhm. Mhm.
So unapata hata si mimi tu, but vijana wengi sana wenye wameingia kwa mihadarati, wameingia kwa mambo mabaya kama uwizi, udingo, mpaka wengine wanaingia kwa usherati, ukahaba na ulezi nini ugezi.
Mhm. Mhm.
Wengine hata sio kupenda kwao. Unajua vitu ngapi vitu gani inasababishanga wanaingia?
Mhm.
Ni only three things ndio inafanya wanaingia.
Mm.
Ya kwanza inakuanga ni umaskini.
Yeah.
Unasikia? Unaweza kuwa ni maskini, yani tu umeshindwa, umetafuta kazi, hakuna. Haya, umejaribu labda umefanya kosi fulani, lakini ukienda kuomba kazi kwa hiyo kosi, unaambiwa labda wanataka ya chai, hauna. Sasa ile depression inasababisha tu, sasa itakuwaje, mimi nitasurvive aje na nimekataliwa, inabidi sasa unaingia kwa wizi ama kufanya vitu vibaya kwa sins tu, tumie jina tu combination.
Mhm. Okay.
Ya tatu ni bad company. Kwenye mnaweza kuwa mko sawa, labda mnajiweza ama mjiwezi, lakini mko sawa.
Mhm.
Lakini sasa unakutana na watu ama bad company, wanakuambia watu ende masherehe, kwenda sherehe si shida, mnaenda.
Mhm.
Na labda wanafanyanga vituko fulani, unasikia? Labda ni washerati, labda ni nini watu wangaje, ma LGBTQ siku hizi, umeona vijana wamepotelea kwa vitu kama hizo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwanza Mombasa, kwa Mombasa wanapotea sana.
Mhm.
Siku hizi pesa inatumika huko. Pata kijana unaambiwa wewe unateseka hapa na tumekuona hapa unavuta bangi. Umeona mimi naendesha gari.
Mm.
Umeona? Form ni gani ama siri ni gani? Nakwambia njoo nikuonyeshe. Ukienda kula nakwambia sijui sim 2.
We?
Kubali sim 2 ama sijui forex venye wanasema.
Mm.
Ndio hivyo unaomoka.
Okay.
Wewe utaenda hivyo utashangaa kijana alipotelea Nairobi, kijana alipotelea Mombasa, anaishi maisha mazuri, mnaona mna post. Mnaona tu mapost tu kama amepostiwa, mnaona yenyewe nyote inang'aa. Kumbe sio kung'aa, jamaa aliharibiwa. Umesikia?
Mm.
Ya tatu, tunasikianga mambo ya uchawi. Watu wengi waamini uchawi, lakini uchawi mimi naona kama haiko.
Upo. Mm.
Unaweza kuwa umezaliwa tu mtoto mdogo, na labda wewe ni nyota, unaweza kuja kubadilisha maisha ya familia yenu, Ama unaweza kuja kuwa kiongozi fulani kwa maishani.
Mm.
Lakini kuna mtu hapo, mchawi wako amekuona, anaona huyu. Unajua mchawi anaonanga nyota yako ukiwa mdogo. Wale wenye wanaona wazee, unajua huyu, wacha ni mharibu. Unarushiwa tu roho ya ulevi, roho ya kuhangaika, roho fulani tu, mtoto anaanza kupotea tu hivyo tu, nashangaa umemsomesha. Haitafanyika immediately, itakuwa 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 sasa mpaka unasikianga appointed time ikifika sasa.
Mhm. Yeah.
Umemaliza university sasa unaanza kuwa mlevi, unaanza kuwa msherati, unaanza kuwa mwizi tuseme. Umeona? Unaanza kuibia watu, unaanza mambo mengine, kumbe ni ile roho yenye umerushiwa tu. Inakuhangaisha hivyo mpaka time yenye itafika ikumalize.
Okay.
Unasikia? Sasa hivi vitu ndio zinasababishanga watu wanaingia kwa hizo vitu.
Mhm. Mhm. Na kwa hivyo sasa ungependa kumwambia vijana nini tukimalizia?
Nipenda kuambia vijana, katika hii maisha ulikuja peke yako na utarudi peke yako.
Mhm.
Hii dunia ina mambo mengi sana, mengi. Lakini ukitaka kufaulu ama kusucceed ama kuweza, fata yanayokuhusu. Namaanisha nini? Unajua ukiwa tuseme Nairobi, utaona hapa kuko sawa, unatamani kuwa hapa hivi.
Mhm.
Ukienda Mombasa unatamani kuwa hapo hivyo. Kila mahali kuko sawa. Unakutana na msichana ama jamaa, unaona ako sawa, huyu ni mali safi. Lakini ukienda utapata mwingine. Ukienda kwa huyu mwingine, utaenda tena upate mwingine zaidi yake. Sasa utakuwa unazunguka hivi, mwishowe uanguke. So my point is, don't gain the world and lose your soul.
Mhm.
Kitu cha kwanza vijana wengi wanapotea.
Okay.
Wewe, especially siku hizi mtandaoni unaona vijana venye wanapotea.
Mhm.
Wewe unapata mtu fulani anaongea matope ama anaropoka mambo mengine mazito ya kukera.
Mhm. Mhm.
Wewe mwenye ameropoka hivyo hujui ni nani. Wewe maskini wa Mungu pia umechukua simu, umeanza, hey, sijui nani amekufa, sijui mtu nini.
Mhm.
Unaanza kuongea maneno mengine machafu. Wewe mtu mwenye amesema hivyo hujui ni nani. Yeye ni mtu labda mkubwa fulani, hata mwenye anamtaja ama mwenye anamtukana ni ango yake, anajua nothing anaweza fanya.
Mhm.
Wewe maskini wa Mungu umekuja kuropoka kuongea vitu zingine huku, utakamatwa, usikie stori zako ilipotea. Unakumbuka kama maandamano venye ilifanyika?
Yes.
Wasee wameenda maandamano.
Mhm.
Maandamano hiyo ni kawaida, si tuko na right ya kuandamana.
Mhm.
Tumeenda maandamano. Kwa hiyo maandamano kuna wenye wameenda maandamano na kuna wale machizi wameenda mishoni zao.
Mhm.
Alafu sasa kuna wewe hujitambui uko wapi. Umeenda maandamano, umeona hao machizi wanaibia watu hapo. Wameingia kwa duka ya mtu wanaiba. Wewe uko na kasimu kako ke mkopo na umeona Samsung iko hapo hivyo, iPhone, hujaitumia iPhone.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu mwenzako anakuambiaje, hey, hii ndio the only chance. Umeona venye hapo watu wanakuwa mjanja.
Mhm.
Wewe utaenda pale pia uone uchangamke nini uokote okote, alafu mwizi siku zote ni mjanja, ndio maana wanaitwanga wajanja.
Mhm.
Yeye anajua anachukua anachukua anachukua, ameweka ametoka. Umeona? Kwa sababu ya time.
Mhm. Yeah.
Wewe utafika pale uchukue simu, hii ni ya type C, uanze kutafuta charger kama ambaye ni kwako. Utafute charger, na earphone je, AirPod, uende utafute. Kitambo ustuke hivi, umekelewa bunduki. Ama raia wamefika na mawe, mwizi.
Mm.
Utashangaa siku ya 40 imefikaje na hata dakika moja haijapita.
Okay.
Ndio hivyo stori zako, mamako anapigiwa simu, ama picha inapostiwa, mtoto wako tu tumempoteza.
Mhm.
So avoid bad company, jicontrol, wewe ni mtu wa maana kushinda kitu chochote.
Yeah.
Kwa wazazi, hata kwa serikali wewe ni mtu wa maana tu, lakini ukikaa kimalenge malenge, ndio hivyo utapotea.
Yeah. Mhm. Kabisa mi husema kosa ni kosa hata kama inafanywa na watu milioni ni kosa. So kwa pengine kwa contacts kwa mtu yote angetaka kukuli reach out for any more knowledge or something. Yeah.
Okay, my number is, mwenye anataka kunipata,
Mhm.
my phone number ni 011 25,000 70.
Mhm.
That's my number.
Mhm. Okay. Sawa.
Na pia tena, unajua hujaniuliza naishi vipi ama na survive vipi.
Mhm. Mhm.
Na tena mi sahii, unajua nimebadilika, nimeokoka.
Mhm.
Unajua watu wengi wananionanga mtandaoni, wengine Wanipigia simu, "Hey bro, tusaidie nini?" Mimi bado sijaomoka, niko kwa hiyo process.
Mm.
Unajua Mungu anaweza kuweka mahali akuone, je, uta give up?
Mhm.
Unakumbuka story ya Ayubu kwa Biblia?
Mhm. Mm.
Ule mtumishi wa Mungu mpaka shetani akuja kumtesa, aone huyu wenyewe ataacha njia zangu kwa sababu hana pesa ama kwa sababu hana chakula, hana mali. So that's my number. In case maybe hata kama kazi inaweza tokea, sina kazi, naweza fanya.
Mhm. Mhm.
Ah.
Namba ilikuwa ya mtu kukusupport na kureach out because pia the more mtu ana reach out the more anakuongelesha, unamwambia jinsi ambavyo mambo iko.
Mm.
But all I believe ni ati kwa Yesu kuna raha na alikutoa kwa ile shida yote, maana Mungu ako na kusudi na maisha yako.
Mm.
So the best thing tu ni uendelee tu kumwamini, uendelee tu kushikilia imani, mambo itafunguka na itafunguka zaidi.
Mm.
Shukran sana.
Asante.
Ah, sawa sawa, ubarikiwe.
Pia nawe.
Mm.